NiceTV, the home of joy.
Ndakũgeithia mwĩroreri wa NiceTV ũmũthĩ arĩ mũthenya wa Wednesday o wa gatatũ ũrĩa ngũrehagĩra tabarĩra ya metha-inĩ ya ndagĩtarĩ. Niĩ ndĩ Tabby wa Bedan, nĩgetha tũkarĩrĩria maũndũ megiĩ ũgima mwega wa mwĩrĩ, ngakũrehera arigitani mĩthemba mĩthemba na arĩa mohĩgĩrĩire na kinyanĩru ikĩro, twarie maũndũ megiĩ ũgima mwega wa mwĩrĩ. Na ũmũthĩ tũgũkorwo tũkĩarĩrĩria ũhoro wĩgiĩ magego maitũ kana nĩyo dental. Na studio-inĩ citũ twĩna Dr. Mutua, ũrĩa ũgĩtũcereire na nĩ mũtaaramu, na nĩgetha ahote gũtwerethera maũndũ na njĩra ndikandiku megiĩ ũrĩa tũngĩrora magego maitũ kana tũngĩmenyerera magego maitũ. O ta ũrĩa ngwĩraga, ũgima mwega wa mwĩrĩ nĩ kĩrathimo, koguo mwĩroreri wakwa kĩrĩa ingĩkwĩhoya nĩ woe ibuku, woe karamu, ũtwarane hamwe na ithuĩ, na nĩgetha ũthome maũndũ merĩ kana matatũ megiĩ ũhoro wa magego, na nĩgetha ndũngĩaga point ĩmwe kana igĩrĩ ũkũinũkia mũciĩ. Na no ũgĩtwandĩkĩre kũrĩa, no ũtũrore kũrĩa Facebook, nĩyo NiceTV Kenya, mũciĩ wa gĩkeno, na Twitter ni NiceTV, na Instagram @NiceTV Kenya, na no ũgĩtũhũrĩre namba-inĩ itũ ya 0728 788 660, kana ũtwandĩkĩre WhatsApp kana SMS ũtũtũmĩre kĩũria gĩaku, ũngĩkorwo wĩna kĩũria gĩothe kĩgiĩ ũhoro wa magego kana nĩyo dental. Dr. Mutua, asante sana kwa kuja siku ya leo.
Yes. Asante.
Salimia mtazamaji, at least wakujue, mwambie unatoka wapi, alafu sasa kutoka hapo tuendelee.
Mhm. Mhm. Yeah. Okay. Asante sana. Kwa majina naitwa Nashon Mutua, a dental technologist by profession. Yeah, and I'm here to explain all these issues about dental and all that it entails about dental health. Yeah, and give all the information that you need.
Thank you.
Yeah, I'm working with Pulse My Dental Lab that is located just within Kasarani, along Kasarani Mwiki Road at Santon Stage.
Okay.
Yeah, in a building by the name Santon Business Center, first floor, room number F12.
Okay. Okay.
That is just next to Petan's Driving School, just at the terminus, bus terminus, Santon Stage.
Okay.
Yeah.
Haya, ni vizuri sana.
Mm-hmm.
So watu wa Santon Kasarani, daktari wenu wako live leo, na unaweza mfollow na mtume maswali zenyu, atakuwa akiwajibu.
Yeah. Yeah. Mm-hmm.
So daktari, leo topic yetu nilikuwa nataka tuongelee kuhusu meno.
Yes. Yeah.
Sasa ningependa utuelezee dental inahusu nini?
Yeah. Mm-hmm.
Yeah.
Wow. Dental, it's just a very small term, but again, very wide.
Okay.
Yeah, dental, it entails about oral cavity. Nikisema oral cavity namaanisha kinywa ama mdomo. Na pale kwa mdomo, there are so many issues. And that's why we have specialists on the same thing.
Yeah.
Yeah, ukiangalia kwa mdomo, it's just a small part of the body that I can simply say God created for us to use. But again, it's part of the body that we really need to take care of, because again, if it's not really taken good care of, so many things happen inside there.
Okay.
So when I talk about, when we just say dental, it's all about the oral cavity or the mouth. I can simply say the mouth, mdomo.
Okay. Oh.
Yeah.
So ni vizuri.
Yeah.
Na sasa ningependa kujua meno, tuanzie tu na ile tu swali common mtu yote anaweza uliza, kwa nini huwa tuna brush meno yetu?
Mm-hmm. Yeah. Mm-hmm. Wow, that's a very good question. Eh? The reason why we do brush our teeth every day, it's because we want to have what we call good oral hygiene. Ni kama kuuliza mbona tuoge kila siku?
Okay.
Yeah, sababu naturally if you don't shower, what happens to your body?
so much in terms of your hygiene.
Yeah.
So the same thing that we need to keep our oral cavity clean. Now, when you look the inside of the mouth, there is what we call the natural flora. It's a hard term, but I'll explain what it is.
Yeah, na ndio mtazamaji aelewe akiwa nyumbani.
Yeah, natural flora, I mean the zile bacteria zenye they are not really disease causing microorganisms, but really ziko pale kwa mdomo and they really help so much in digestion. They also help in maintaining your mouth clean. Na kuna ile tunaita natural flora or the natural state of your mouth yenye inasaidiwa na ile bacteria pale kwa mdomo. Lakini sasa the cavity or the oral cavity, it's a part of the body where so much go through in terms of food, in terms of drinks, in terms of fruits. Let me just naturally say we use the mouth to eat.
Yeah.
So when you eat through your mouth, what will happen? There is so much food that is going to be packed inside your mouth, and especially in between your teeth, on your tongue. Ukiangalia pia ulimi utapata haikuangi smooth, iko inakaa kama towel, iko na tu like, in a science we call them papillae.
Yeah.
So tule tu ile state ya ulimi ina pia pack chakula ama ile chakula ina stick pale. Na sasa kwa sababu ya hiyo lazima tusafishe kinywa kila siku, every day.
So tukiwa hapo, nikukate kidogo.
Okay.
So ni kumaanisha hata ulimi watu waoshe ulimi.
Hata watu wasafishe ulimi tafadhali. Watu wasafishe ulimi.
Kuna watu hawaoshangi ulimi.
Yeah, watu wasafishe ulimi. Yeah, so kwa sababu ya ile natural flora pale, lazima tusafishe kinywa kwa sababu hiyo chakula ikikaa pale kwa mdomo, in fact ikikaa pale for like 2 to 3, okay, let me say 1 day to 2 days, the natural bacteria that is there that is so helpful to us, it again turns out to be a disease causing microorganism where because of the presence of the food.
Yeah. Yeah.
So it converts the foods into acids, na hizo sasa ndio zinaleta zile the main oral diseases inside the mouth and especially the cavities kwa meno.
Yeah.
So unaona kusafisha kinywa ni muhimu sana, kwa sababu ile chakula ikikua pale na ina ferment, inaleta harufu kabisa na hizo diseases zingine za mdomo like the oral cavity, the oral cavities and all that.
Yeah. Yeah.
So it is very important to brush, and we always advise our people to brush twice a day.
Okay. Why twice?
Twice, simply because when you wake up in the morning, to keep you during the day. And I always insist, especially on the people I talk to about the oral hygiene. Even you better even skip in the morning, but do it before you sleep.
Okay.
Yeah, the reason why you do it before you sleep, after you've taken your supper and dinner and all that, it's because when you are asleep, the mouth is that it's at a state whereby it is not really active.
Yeah.
So that natural bacteria yenye tulikuwa tunasema ama the natural flora that yenye we were talking about, ni kama huwa ndio huwa inaamka. So it starts acting upon the maybe the food inside your mouth yenye haijabrushiwa. So it is very active, and that's why you find even people have so much toothaches, ama like 6 ikifika hivi ndio watu wengi pia wanajua kukimbia kwa hospitali kwa sababu wamejua meno zimeamka.
Yeah.
Immediately when you go to sleep, hapo sasa ndio pia inaamkanga immediately. So we always advise brushing it's supposed to be twice a day. Yeah, we can even make it three, but again at least two, and especially the one before you sleep.
Okay.
That one will help you a lot, a lot, a lot. Hiyo itasaidia watu sana.
Okay.
Yes.
Asante sana daktari. Na tukiwa hapo, naweza taka utuelezee tu. Maybe kuna mtu by the way hajui meno inaoshangwa aje.
Oh yeah.
Yeah.
That's very important. Yeah, we have techniques of cleaning our teeth. For First, I'll advise on the kind of brush you use. There are so many companies producing all these brushes, but now there are brushes zenye utapata. This part we use to brush iko na what we call the soft bristles. The soft bristles are good with the gums and still the tongue. Like when you pass the brush with the soft bristles, it will not hurt your gums. Again, it will not even hurt your tongue, because now the membranes inside the mouth are very soft. So again, when you have a brush that is very tough, hiyo pia inaleta, yeah, ile ngumu hiyo sasa utaanza kubleed meno yet you do not have bleeding gums.
Ile ngumu.
You'll start thinking maybe you have an issue with your gums, of which it's because you are using the wrong brush. So again, tukienda pale kwa supermarket, kuna zile ziko na two soft bristles. But again, now in this case, you'll find pia there are brushes for the adult and there are brushes for the kids. Yeah, even the company by the name GSK does Colgates for the kids and Colgate for the adults. Yeah, hata ukienda pale supermarket utazipata tu zimeandikwa age, kuna 2 to 3 years, 4 to 5 years, 6.
Hata inaitwa dawa ya meno ama
Yeah. Yeah, hata hizo zingine utapata toothpaste za watoto na watu wakubwa.
toothpaste.
The ones for the kids are a bit friendly. Yeah, again, when the kid swallows, hakuna effect.
Sasa
Yeah.
Na mtu mzima sasa azitumia ya mtoto ama the vice versa?
Yeah, now, like now for the adults, you find that now, like the Colgate Herbal, I'll not say it's a bit bitter or something, but again, there is the way it tastes that is really not friendly for the kid.
Yeah, za kids huwa zimewekwa flavors.
Yeah, they are a bit sweet. They are a bit. You'll even find something like strawberry flavor inside. So they are just friendly. Yeah, and now on the issue of how we are supposed to brush, yeah, you when ukiwa na ile brush yako, the way you start with your front teeth. And okay, I was now going to, I was thinking on how to demonstrate on this, but because I do not have a brush, again, I'll just like you just run your brush on your front teeth like this. And then when you go to the backwards, you make your teeth in occlusion. In occlusion namaanisha unashikanisha meno, like ukishikanisha, like you can pass up and down, up and down, and then you pass the other side. Then when you open your mouth, you do on the occlusal surface. Occlusal surface ni ile part ya meno ya kuuma, like on top.
Oh, okay.
Na hiyo iko muhimu sana kwa sababu iko na zile tunaitanga grooves. So a lot of food ina pack in the grooves. So again, it is also very important you even do on the tooth surface, up and the upper jaw and the lower jaw. Then the last area is the tongue. Yeah, most of us don't like brushing our tongue because some of them will give an excuse of like, ninasikianga kutapika and all that.
Yeah.
But again, the more you do it, the more you even get used to it. And again, you're not like going too far inside. You just like pop it out and you just clean it so slowly, so slowly, softly, softly, pole pole too.
Slowly, pole pole tu.
Then from there, you just gargle with your water. You're done with your good brushing. Again, don't do a lot of hard or tough. Like you'll find people in the morning, they are like, yeah, that one, it's not really good. We don't advise that because again, it brings what we call a gum recession on your teeth. Gum recession, I mean, like if you find your gum level imefika just at the neck of the tooth, utapata inaanza kuacha, inaanza kukua eroded away. So ina expose the root of your tooth. Now the yeah, it's because of your brushing, you so hard.
Ni juu ya kubrush meno.
Again, inaweza cause what we call erosion on the enamel. The enamel is the outer part of your tooth. Like because of that friction, it erodes away the enamel. And the enamel ndio ina protect the dentine inside. So through that, you even develop sensitivity out of your brushing, out of just bad brushing.
Hiyo kubrush na nguvu.
Yeah, na nguvu. Yeah, it's not really good because you've like, I've just eaten like a few minutes ago. Why do I need to just like brush so hard? And the food is not really that tough, haijakaa pale, it's just still very soft.
Yeah.
So just like very soft and you're done.
Na Kwa wale naonanga nyumbani bara ushago.
Yeah. Wale wa makaa huko.
Kule kuna wamakaa, kuna wengine wanatumia vijiti kubrush meno
Maybe
na hawatumii dawa ya meno, hawatumii paste.
hawatumii paste.
Wengine nasikia wanatumia chumvi. So hiyo nayo inaendanga aje?
Now for that one, I really can't just tell them to stop simply because you may find they are not able to access all these oral pastes and all this. But again, when you look at the salt, when you look at the charcoal, they also even use the ash. Now, yeah, the ash, and they even those trees, like they are specifically like in ya kutengeneza brush.
Yeah.
Now, for them, yeah, I can really congratulate them because at the end of the day, they are trying to do what we want, like maintain good oral hygiene.
Yeah.
Yeah, when you look at something like hash, it's when we were in high school, we were told about ash. Ash, we were told it's a base. Now, when we were starting the show, I talked about the bacteria inside the mouth.
Yeah.
When you take upon the food inside your mouth, there is that acid that is produced inside. Na hiyo ndio sasa ina corrode, ndio huwa inakuja ina corrode meno. Ikisha corrode ile meno, ndio meno inaanza kuoza, ina form zile cavities. You see?
Yeah.
Now, the salt and the ash iko na effect ya neutralization inside the mouth. Yeah, chemistry ya form 1, form 2.
Sasa lakini ukumbuke kuna wazazi pale nyumbani ama shosho na kwenda.
Ile tulikuwa tunasema. Ama shosho. Sasa hiyo ni rahisi. Ni rahisi. Tulikuwa tunaambiwa acid plus base inakuwa ni neutralization whereby ina produce salt and water. You see? So that is the action yenye ina take place inside your mouth when you brush. Na sasa ile ash iko na base. Ile ash iko na base.
Ash naweza waambia kwa mother tongue, kwa Kikuyu ni muhu.
Muhuru.
Muhu ũrĩa wa riko.
Hiyo sasa.
Asi hata ya chako iko sawa.
Hata charcoal.
Hata kama ni jiko umewasha. Hiyo.
Hiyo pia hiyo jivu, hiyo jivu sasa.
Jivu, jivu.
Sasa ile jivu iko na neutralization effect pale kwa mdomo.
Yeah.
So again inasaidia ndio kupunguza zile cavity na and all that. But again now because of ile tunaita changing world, let's adopt to the new methods za brush. Yeah, I've seen people do even charities like where people are not able to get all these brushes. People just take them there, you donate.
Yeah.
Yeah, and because of the changing world, tunaweza pia adopt the new ways of doing.
Lakini si kusema ati juu wanatumia hizo meno yao si safi.
Tuwaambie waache. Yao ni safi. Okay, I can say ni safi, but really not ile like kabisa kabisa.
Not really.
But you see, we can't really discourage them from doing it.
Yeah.
Yeah.
Okay, asante sana daktari, unatupeleka vizuri.
Yes.
Na ngakihoka mwiroreri wakwa no ũrathiĩ na mbere kũnyitanĩra hamwe na ithuĩ na ngehoka nĩ mũra hakuna mtu hajui Kiswahili hata kama so nĩndĩrehoka nĩ mũrathiĩ na mbere kũnyitana na ithuĩ wega mũgakĩerewa maũndũ merĩ matatũ megiĩ ũhoro wa magego tondũ ndagĩtarĩ nĩ agĩtũtwarithia wega. Thiĩ na mbere na gũtwandĩkĩra kũrĩa nenda-inĩ citũ nĩkuo Facebook, NiceTV Kenya mũciĩ wa gĩkeno, na Twitter NiceTV Kenya, na Instagram @NiceTV Kenya. Na no mũtũhũrĩre namba kana mũtũtũmĩre WhatsApp kana SMS namba-inĩ itũ ya 0728 788 660, nĩgetha nĩtũkwamũkĩra kĩũria kĩanyu kana mawoni manyu marĩa mũndũ angĩkorwo namo ũhoro wĩgiĩ magego maitũ. Na sasa daktari, tukiendelea, naweza taka utuambie the common problems yenye inakuwa kwa dental.
Kwa dental, eh? Yeah.
Yani zile shida huwa zinapatikana kwa wingi.
Okay. Shida za meno zimekuwa.
Yeah, and zenye tunapata sana, mostly the most problems that we get, they are more on toothaches. Why, what is this about toothaches?
Yeah.
Yeah, you find it's because of the cavities inside the mouth. Yeah, and that is one of the major problems we have. What is this about the cavities? Where do they come from? How are they treated? How do we go about them?
Okay.
Cavities zinaletwa na natural erosion ama demineralization. Demineralization inamaanisha ile jino ikikuja in contact na ile acid yenye iko pale kwa mdomo, inaanza kujikula yenyewe, inaanza ni kama kuoza.
Yenyewe. Okay.
Sasa kule kuoza, unajua sasa inaanza na the outer layer of the tooth, that is the enamel.
Yeah.
Inaingia ndani, inaenda kwa ile second layer tunaitanga dentin. Ikifika pale kwa dentin, jino yenyewe inaanza kuwa sensitive.
Okay.
Ikifika pale inatoboa ndani, inaingia kwa the pulp. The pulp ni ile part ya jino yenye iko na blood, iko na nerves, iko na, yeah, hizo blood supply and all that. So again, it's very live.
Okay.
Ikifika pale inakuwa active kabisa, inakuwa very painful.
Okay.
Yeah.
Na sasa tukiwa hapo daktari, tuta take break kidogo, tulipe bills kadhaa, alafu tukiendelea, tukirudi utaendelea kutoka hapo.
Okay.
Mwĩroreri witũ, nĩ tũkwamba kuoya break hanini nĩgetha tũrĩhe bill cigana ũna na nĩ tũgũgĩcokereria kahinda gatarĩ kũraihu, tũgathiĩ ũrĩ mĩtambo tũracokereria.
Babe, come tuoshe vyombo.
Okay.
Babe, cheki, wacha niende hivi na come.
The only thing we can be sure of are the best data rates from Airtel. Changamkia 1 GB at 50 bob. Dial *544# and select option 0. Airtel, the smartphone network.
Cangarara.
Nĩ tondũ ũtheri nĩ muoneku.
Nyitanagĩra hamwe na ithuĩ oro mũthenya wa kerĩ na wa gatano,
Kuma thaa 2 nginya thaa 4 cia rũcinĩ,
tũgatuĩkania nawe magathĩti,
oro ũndũ ũmwe ciĩgiĩ ũteti na ũtongoria,
na tũkaranĩria ũhoro wa wonjoria hamwe na ũrĩmi.
Haha noho tũrĩroga ciĩgiĩ gĩthomo na ũgima mwega wa mwĩrĩ,
na tũkaranĩria ũhoro wa makanitha na mawĩtĩkio matiganĩte.
Nyitanĩra na niĩ Shiko wa Mwangi
hamwe na niĩ Ken wa Nancy.
Tabarĩra nĩ Cangarara.
Ũtheri nĩ muoneku.
A good house is defined by its roof. A good roof is made of roofing sheets that are both beautiful and durable. At Penta Mabati, we pride ourselves in producing the best quality roofing sheets that meet both aesthetic and functional needs. Our experts customize the sheets to the length of your choice. With Penta Mabati, you have the best solution for your roofing needs, from single unit houses, estates to mega industrial buildings. Enjoy our 15-year warranty and flexible payment plan of 50% on deposit and balance on delivery. We offer free delivery countrywide within 72 hours. We are selling all tile profile mabati at an offer price of 650 shillings while stocks last. To place your order, call us on 0704 883 399 or 0702 883 399. Nyumba ni mabati na mabati ni Penta.
Wanawake na biashara oye! Loan tunayo, hatunayo? Pesa ngapi tunayo? Msamaria Women's Loan! Msamaria Women's Loan!
Women's Loan today to enjoy loans of up to 10 million Kenya shillings. Sign up by opening a Co-op Bank account today from any of our branches countrywide.
Wanawake na biashara.
Cooperative Bank, we are you.
Now, if you want to go to the very top, look no further. Zetech University. Invent your future. Apply today for January intake.
Dok, si tuchapie story.
Wase, jana nilikuwa napiga ndirao mtaani. Nilikuwa na 20 bob kwa tenje, nikauliza tashindaje vimeja na 20 bob kwa tenje? Kiasi kiasi, huyu meka ka pop up kutoka chini ya ndai akadai, si bet na Betika new grand jackpot na 20 bob unaweza shinda hadi 50 mili. Nikamshow, lakini pia sina bundles. Alafu madha wa mayai alitokea tu akidai, lakini na Betika unaweza bet bila bundles.
Eh, tulia. So unaweza betika na mbao ushinde 50 mili bila bundles.
Kabisa. Ukibetika unapata more, pata more na Betika.
Hii story imeletwa kwako na Betika, the official sponsors of happiness. Gambling can be addictive. Play responsibly. Not for persons under 18 years of age. This advert is authorized and regulated by the Betting Control and Licensing Board. License number BK 281. Betika, jukwaa la mabingwa.
You're watching Nice TV, the home of joy.
Mwĩroreri witũ, nĩ twacokereria haha mĩtambo-inĩ. Tabarĩra nĩ ĩno ya metha-inĩ ya ndagĩtarĩ, na mũthenya wa ũmũthĩ tũrarĩrĩria ũhoro wĩgiĩ magego na nĩmo dental, na twĩna ndagĩtarĩ Mutua, nĩ mũtaaramu na nĩ arathiĩ na mbere gũtũtarĩria ũhoro wĩgiĩ ũrĩa tũngĩrora magego maitũ, na nĩ twarĩrĩria maũndũ maingĩ, atwĩra ũrĩa tũngĩthambia magego maitũ, na nĩ tũragĩthiĩ nĩ aratũtwarithia na mbere o wega. Na rĩu mwĩroreri witũ, no ingĩkũhoya ũthiĩ kũrĩa nenda-inĩ citũ twandĩkĩre. Facebook nĩ Nice TV Kenya mũciĩ wa gĩkeno, Twitter nĩ Nice TV na Instagram nĩ @NiceTV Kenya, na no ũtũtũmĩre SMS kana WhatsApp kĩũria gĩaku namba-inĩ ya 0728 788 660, na nĩ tũgũkorwo tũgĩthoma message yaku kana kĩũria gĩaku. Na ndagĩtarĩ akĩrĩ haha nĩ ũndũ waku nĩgetha akĩhote gũgũcokeria kĩũria gĩothe kĩrĩa ũngĩkorwo nakĩo kana experience ĩrĩa ũngĩkorwo wĩnayo, either we kana mũndũ wanyu kana ona mũrata. Gũtirĩ mũndũ ũngiuga ndarĩ thĩna wa magego na rĩngĩ no ende gũthoma kĩũria, maũndũ merĩ kana matatũ. Koguo ũgĩthiĩ na mbere gũtwarana hamwe na ithuĩ na nĩgetha ũthiĩ na mbere na gũtarwo ũrĩa tũngĩrora magego maitũ mũthenya wa ũmũthĩ. Na sasa daktari, tukirudi, ulikuwa unatuelezea about zile mashida, the common problems zenye huwa zinapatikana in dental ama kwa meno. So ningependa tu tuendelee.
Yeah, tulikuwa tumefika hapo kwa the first one which I said ni dental caries ama kule kuoza kwa meno. Kuoza kwa meno kunatokana na ile asidi yenye iko pale kwa mdomo yenye inaletwa na zile bakteria ziko pale kwa mdomo. When you eat especially the sugary foods, zile ziko na sukari, carbohydrates pia utapatanga ziko na sukari, a lot of it. There is the fruits zenye pia ziko na a lot of sucrose. Zile sukari ndio ziko more easily converted into acids by the bacteria inside the mouth. So kwa hiyo process ya ku fermentation, wacha nitumie hiyo term, ama ile kutengeneza kwa ile acid, ndio sasa ile acid inakuja ina attack meno. Ikiattack ile meno pale, inaanza kuleta kule kuoza ama kule kudecay. Kwa sababu sasa the natural structure of a tooth is made up of ile tunaita calcium yenye inatoka kwa mwili, na calcium ikuja into contact na acid, a lot of demineralization takes place. Hiyo decay inaanza kuanza na inaanza kwa the outer layer of the tooth. Inaanza pale kwa enamel yenye ndio the outer layer. Tulisema jino iko na layer tatu.
Inaingia ndani na kuja kwa the dentin.
Mhm.
Dentin is a bit sensitive.
Mm.
Yeah, it's sensitive. So again ikifika pale, yeah, ndio ile ya katikati sasa.
Ndio hiyo ya katikati. Mhm.
Na ndio hapa sasa unasikianga watu wameanza kusema niko na sensitive teeth, vitu kama hizo.
Mhm. Yeah.
Ni kwa sababu ya ile cavity ama ile shimo yenye iko pale ama ile kuchimbuka.
Hiyo kuchimbuka meno. Mhm.
And then ikipita pale, ikiingia ndani, inapata ile tunaita pulp.
Mm. Mhm. Mhm.
Pulp nayo ni ile part ya jino yenye iko na the blood capillaries ama the life part of the tooth.
Mm. Mhm. Mhm. Yeah.
But now ikifika pale inakuwa uchungu sana ama inakuwa very painful.
Mhm. Yeah. Mhm.
Now that's when you find people running to the hospital, ninauma na jino, sijui nini, imeoza, kitu kama hiyo.
Mhm. Yeah. Mm.
Zingine inaweza oza na ujui, unauma kitu kama mahindi choma,
Mhm. Mhm. Unasikia?
inabomoka yenyewe, ilioza na ndani na ujui, inabomoka tu yenyewe.
Mhm. Okay.
Ikishabomoka hivyo, it's done.
Mhm. Yeah.
A lot of pain.
What?
Hiyo ndio ile shida moja ya kwanza yenye inakuwa.
Mm.
Sasa zile cavities, how do we treat them?
Mhm.
You go to a dentist, you visit a dental clinic, and from there after the examinations ama kuangaliwa pale, kuna zile tunaitanga fillings ama kule kujazwa kwa meno.
Mhm. Yeah. Mhm. Mhm. Yeah. Mhm.
Fillings ziko tofauti, nitasema tofauti kidogo kwa sababu kuna zile material tofauti zinatumiwa na madaktari huko.
Mhm.
Sasa pale wataangalia kama ile jino iko sensitive, ijakuwa ikiuma, ama maybe pia watafanya zile tunaita x-rays ku determine the extent to which the cavity imeenda.
Mm. Mhm. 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 Yeah.
Kama imefika pale tu kwa dentin na iko unsensitive, haiumi sana, they just do what we call permanent fillings.
Mhm. Mhm. Mhm.
Yeah.
Sasa hiyo feeling ni kuizima.
Kujazwa, yeah, inazibwa.
Mhm. Okay. Oh, hiyo shimo sasa.
Inazibwa, inazibwa.
Mhm.
Inaoshwa ule uchafuko pale ndani, alafu inazibwa.
Yeah. Okay.
Ikiwa imepita pale through that labda just through normal examination ama through the x-rays, utapata labda kama imefika pale kwa pulp, hiyo jino hata ikijazwa iwezi wacha kuuma kwa sababu isha affect ile pulp ya pale ndani.
Mhm. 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 Mm. Mhm.
Once that pulp has been interfered with, there is nothing you can do with that tooth.
Mm.
As long as the structure of the tooth is still good, the dentist will opt to do what we call root canals treatment, ama kule kutibiwa kwa ile jino.
Mhm. Mhm. Okay.
Itaoshwa kule ndani hadi pale kwa pulp.
Mhm. Mhm.
That is after daktari amekudunga sindano. No, that's all, it's painless.
Yeah.
So ikishadungwa pale inatolewa zile nerves, ni kama kuuliwa zile nerves.
Mhm. Oh.
That's the normal language that people use.
Mhm. Mhm.
But for us pale tunasema root canal treatment.
Mhm.
So ikishatolewa, it's a procedure.
Mm. Mhm.
Mara ya kwanza inaoshwa.
Mhm.
Ikishaoshwa kuna ile dawa itawekwa pale ndani na itafunikwa na temporary filling.
Mhm. Mhm.
Then utapewa labda madawa antibiotics, utatumwa nyumbani ukae.
Mhm. Mhm.
After some time you're back again, inaoshwa
Mhm. Oh, sasa hiyo itakuwa continuous. Inauma, unaenda unaoshwa.
after imefanya the first stage, dentist say is, or us will, for us it's not supposed to have pain.
Mhm. Mhm. Mhm.
It's supposed to be just my, as in just to be it's supposed to be okay.
Yeah.
Haifai kuwa inauma, inafaa kuwa tu iko tu pale, lakini haifai kuwa inauma.
Mhm. Mhm.
Maybe hiyo pain inaendanga ikipotea kabisa kabisa pole pole, but after a few days utasikia tu imepotea kabisa.
Oh, pole pole. Mhm. Mhm.
Then you are given an appointment, maybe after 2-3 weeks you come back again, inaoshwa tena.
Mhm. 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 Mhm.
Ikishaoshwa tena inawekwa ile dawa tena, inafunikwa tena.
Mm. Mhm.
Hiyo muda wote ni kufanya ile bakteria imekuwa pale ndani, zile pulp ziko pale ndani, kama kumekuwa infection yote ipotee ama ipone.
Mhm. Mhm. Mm.
Sasa ikikuja ya mwisho inatolewangwa tena zile dawa ziko pale ndani, inaoshwa, then inakuwa sealed ndani mpaka pale kwa root level, alafu tena pia inafanyiwa permanent filling.
Mhm. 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 Yeah. Mhm. Mhm.
So you can either do permanent filling.
Mhm.
Sometimes utapata ile filling ni kubwa sana in that the tooth structure itself haiwezi hold.
Mm.
That's why saa zingine unasikia watu wanaweka filling, inaenda inakaa inatoka.
Mhm. Mhm.
Yeah, we have those problems, but now there is a better remedy whereby after you have gone through hiyo root canal, unawekangwa kitu ingine tunaita crown.
Mhm. Mm. Mhm.
Crown inatengenezwa kwa sisi ndio tunatengeneza crowns kwa lab.
Mhm.
Tukitengeneza zile crowns, daktari akiletewa
Mhm. Mm.
tuseme ni kama kuivalisha pale juu, but sasa iko na that natural appearance of a tooth.
Mhm.
Oh.
Inaivalishwa pale juu, na hiyo sasa ndio inazuia the inner part of the tooth, in that hata ukiuma kitu, hiyo filling haiwezi toka.
Mhm. Mhm. Okay.
Yeah.
So ni kitu tu inakaa meno.
Yeah,
Lakini si hizi za mabati tunaona watu wameweka.
kuna those metallic crowns watu wanaweka hizo za urembo, but sasa kuna ile inakaa tu just natural.
Mm. Mhm. Okay.
Natural kabisa, ina match na meno zako, hautaona tofauti, you not even notice. For us, even know us who are specialists, inaweza pia tengeneza in a way that you not even easily notice it.
Mhm.
Yeah, when it is inside the mouth.
Okay. Wow.
Yeah.
Hivyo ni vizuri.
Yeah. Yeah.
Anatuelezea vizuri. So, hey, sasa daktari. Mhm. And watu naona hapa wanasema wako tuned in sana. Kwa napita pita naona some messages.
Okay.
So, okay, sasa bado tukiwa hapo kwa shida za nini za meno, ningependa utuelezee. Najua ni mingi, so sijui kama Mhm.
Ni mingi. Now that was the only the first one.
Mhm.
The second one yenye iko common sana ni ile tunaitanga bleeding gums ama gingivitis kwa lugha ya kisayansi.
Mm. Mhm. Mhm. Yeah.
Yeah, so hiyo ni ile ugonjwa wa gums pale ambapo utapata hata ukiguza tu kidogo hivi na ulimi, saa zingine inatoa damu, ama unaweza kaa tu umekaa tu unatema mate chini unapata ni yeah, kuna watu wameenda to that extent.
Mhm. Mhm. Inatoka damu. Mhm. Aya, huwa ina bleed yenyewe. Mhm.
Hiyo nao ni ile zaidi, imeenda zaidi kabisa.
Mhm.
Sasa ile
Na kuna wengine ukibrush ndio unaona.
yeye ndio unasikia inatoa nini, inatoa damu.
Mhm. Mm.
Hii nayo inatoka wapi?
Mhm.
Imagine hizi shida zote zinatokana tu na poor oral hygiene.
Mm.
Unaona ile tu kusema kubrush twice a day, very simple.
Mm. Mhm. Mhm.
You avoid so many problems. Now this is the second problem you get when you don't have a good oral hygiene, whereby ile chakula inapack katikati ya meno.
Wow. Mhm. Mm. Okay.
Ikipack pale inaanza kuattract bacteria zenye zina affect gums.
Mhm. Mm.
Sasa zile gums zinaanza kukua ni kama ziko weak, kwa lugha ya kisayansi tunasema zinakuwa kama ziko flabby ama zimefura.
Mhm. Mhm.
So with time zinaanza kukua infected.
Mhm.
So due to that infection unapata zinatoa damu sana and they are bleeding so much.
Okay. Mhm. Okay. Mhm.
Just on slight touch like this with your tongue, ama labda kidole, ama labda unapitisha toothpick pale, inaanza tu kutoa damu.
Mhm. Mhm.
Hiyo sasa ndio tunaita gingivitis, na inaletwa tu na just poor oral hygiene.
Well. Mhm.
Sasa hiyo nayo kutibiwa, when you visit a dentist,
Mm. Mm. Mhm.
after examining, they do what we call full mouth scaling ama kuoshwa kwa mdomo.
Mhm. Mhm. Okay.
Pale ukishaoshwa, unaoshwa na unapewa kitu kingine, labda unaambiwa unatumia mouthwash for a certain period of time, at least ile gum yako irudi vizuri.
Mhm. Mhm. Mhm.
Then from there, it doesn't mean you stop.
Mm. Mhm.
Unaweza pia tumia hiyo mouthwash maybe once in a week ukiwa pale tu nyumbani.
Mhm.
It's good 'cause ina maintain ile gum inakuwa healthy kabisa.
Mhm.
Hiyo ndio shida ya pili.
Mhm.
Shida ingine ya tatu kuna kuu yenye iko common sana nyingine tunaita periodontal disease.
Mm. Mhm.
Periodontal disease hiyo nayo iko common kabisa na iko so close in connection na gingivitis ama ile ugonjwa ya gums, kwa sababu bado iko pale kwa gums.
Mm. Yeah. Mhm. Yeah. Mhm. Mhm.
Sasa periodontal inaletwa na kitu tunaita calculus.
Mhm. Mhm.
Calculus ni ile chakula yenye iko katikati ya meno na imekauka.
Mm. Mhm. Yeah.
There is an example I like giving people using just normal human layman's language, whereby kama ule fundi wa simiti pale akijenga, kuna vile anachukua simiti anapigisha kwa ukuta hivyo, unaona, ana play around na ile simiti, unaona, like iko wet at that moment, but ukikuja kesho utapata imekauka.
Mhm. Mhm. Mm. Yeah. Mm. Yeah. Eh. Mm. Imekauka.
So kama ni kutoa, anatoa na nyundo.
Eh. Mm.
Sasa ile chakula ikiwa fresh iko pale, tulisema kuitoa ni rahisi.
Mhm. Mhm. Yeah.
Ukingoja kesho, kesho kutwa utapata imekauka.
Yeah.
Hata ukipiga mswaki aje haiwezi toka. So with time inaanza kuaccumulate pale.
Mhm. Mhm.
Ikiaccumulate inaanza ku cause what we call gum recession.
Mm.
Gum recession tulisema kama gum imefika hapa kwa meno inaanza kuacha kurudi chini.
Mhm. Eh. Kurudi chini. Mhm.
Haya, sasa ile chakula ikipack pale, at first inakuanga creamish, after some time ina turn brown.
Mhm. Mhm. Mhm.
After some time pia wale wanakunywa fegi hizi matumbako and all that, Utaipata imekuwa black.
Mhm. Mhm.
It's very visible.
Yeah.
Very visible. Hata ukiangalia tu utaiona tu vizuri. Hiyo nayo pia inaanza kuleta sasa ile tunaita harufu mbaya, ama kwa lugha ya kisayansi tunasema halitosis. Na hiyo pia ni shida inatokana na hiyo periodontal disease. So it's very common and it's very bad.
Yeah, hiyo nimeona watu wengi.
One to one, yeah, one problem that results with the periodontal disease ni hiyo tumesema harufu mbaya, gum recession. Unapata kuna watu meno zao zinaanza kurefuka zenyewe. Na the moment zinarefuka, mtu amefunga mdomo hivi, naona meno imetokea hapa kabisa, kwa sababu ya hiyo.
Yeah.
You can imagine jino inaweza toka kwa sababu ya hiyo tu, unang'olewa, na si ati kwa sababu iko na cavity, ni kwa sababu inajitoa yenyewe peke yake.
Oh, sasa inaenda chini kama imeachilia.
Inajitoa tu ikiwa mzima peke yake. The other issue is inakuja inaleta what we call sensitivity, kwa sababu ikisha expose that root, that part of the root is a bit sensitive, so pia inaleta hiyo sensitivity. But the worst of all ni hiyo harufu mbaya na the bleeding gums, which is very bad.
Na ni kitu tu angeavoid na kubrush meno tu vizuri.
Yeah, imagine. And that's why unapata people, there are people who complain and say like, mi napiga mswaki kila siku na sisikii nikiwa fresh, ama ni hiyo freshness haikuji.
By the way, kuna there is such a case.
Ama like mtu amepiga na mswaki, amebrush just a few minutes ago, ukimkaribia pia unasikia tu ile harufu. Ni kwa sababu sasa kuna presence of calculus yenye haiwezi tolewa na brush, haiwezi tolewa na brush. Hiyo sasa ikishakauka pale, ukishakuja kwa hospitali tunafanya the same same thing inaitwa scaling ama full mouth scaling. Kuna ile machine tunatumia pale, inatumika pale na daktari dentist, anapitisha tu kwa meno, inasugua, inasugua, inaosha, inatoa, inatoa zote. Ikishatoa sasa, hapo ndio unaweza sasa anza kutumia pia ile mouthwash.
So zinaweza toka na meno ibaki tu ikiwa sawa.
Yeah, ibaki tu ikiwa sawa. But again, itakuwa already sasa ishaleta gum recession. Meno zako zitabaki ziko na spaces, utapata bado ziko zingine ziko mrefu, but with time kuna watu tu utapata gum hiyo inaweza rudi yenye iko imeenda zaidi kabisa.
Ziko Na sasa na harufu mzuri sasa itarudi.
Yeah, inarudi kabisa. There are those advanced treatments, utapata kuna watu watapewa pia zile tunaita gum grafting. Unaenda unafanyiwa gum grafting, inarudishwa tu pale vizuri, inashika meno vizuri.
We.
That's now the third major problem.
So watu waoshe meno kabisa.
Watu wasafishe meno kabisa. Yeah, kabisa.
Oh, ni kusafisha.
Watu wasafishe kabisa.
Wĩroreri mũthambi magego biũ. Na sijui daktari kama kuna duration yenye unafaa nini kusafisha meno like.
Okay, when you're there doing your brushing, yeah, ama ukiwa pale unaosha meno, una brush, I will not give a specific time, but again, don't do it too much. And again, don't do it too fast. Usifanye haraka ati unakimbia umechelewa. Just try and take your time, take your time, at least 1 minute, 1 minute, 1 minute on the occlusal surface, at least 4 minutes, 5 minutes later, yeah.
Yeah. Sawa sawa.
Yes.
Eh, mwĩroreri witũ, nĩ njũĩ nĩ ũrathiĩ na mbere gũthoma.
Yeah.
Ndwagĩte gũkorwo nĩ ũnyitĩte maũndũ merĩ kana matatũ megiĩ ũrĩa ũngĩhota kũrora magego maku. Na ũkĩmenye magego nĩmo mũndũ. By the way, meno ni kama ndio.
Yeah.
So twĩrorere magego maitũ na nĩgetha twakĩhota gũkĩhũraga ona smile twagĩcemania na kũu bara. Juu kuna watu by the way unakutana na hao, lakini huyo mtu hata kama ungependa kusmile aje, hawezi juu ya meno, na ni kitu anaweza nini protect tu, anaweza zuia hiyo mashida zote na kuosha meno vizuri.
Yeah, hawezi. Yeah.
So daktari, sijui tuende kwa hiyo point ingine.
Before tuende kwa hiyo point ingine, kuna kitu umesema hiyo ya watu watengeneze meno zikae vizuri. One, there is so much that comes with the tooth loss, and once you lose your tooth, either you are young, at an advanced age, there are issues that come. One, kuna ile tunaitanga aesthetics. Aesthetics ni appearance. You can imagine umepoteza jino hapa mbele, Wewe ni mwalimu. Yeah, utasomesha ama ni meno utashughulika kwanza?
Yeah.
Unaona? So
Unaona ile watoto, eh?
kuna vile sasa watoto wataanza kuangalia mwalimu, hawasikizi kitu anasema.
Yeah.
So kuna hiyo tunaita aesthetics inapotea. Haya, kuna kitu ya pili pia unapoteza inaitwa, unapatwa na ile inaitwa low self esteem, like hujiamini.
Yeah.
Pale watu wamefurahia, pale watu wamefurahia wanacheka, huwezi cheka, uko tu hivi, hutaki kucheka kabisa.
Hauna confidence, eh?
Yeah, so it's good, it's very good we take care of our teeth.
Yeah.
Yeah, because they are very important in our lives. Hizo ndio tunatumia kukula and all that. At least ile kusiagwa kwa chakula inaanza pale kwa mdomo.
Yeah.
And then that is how you are able to maybe have a healthy diet, because now if kama hiyo kusiagwa inaanza pale, by the time inafika kwa tumbo, chakula iko tu sawa.
Yeah.
Let's take care of our teeth, they are very important.
Yeah. Na tukiwa hapo daktari, hata nimekumbuka kuna watu wako na meno brownish.
Yes.
Na sasa si kama hiyo yenye tumetoka kuongelea saa hii, unapata ile ni kama iko hata ndani ya meno, like unaweza dhani ziko hivyo natural.
Yeah. Okay. Wow.
So hizo unaweza tuelezea?
Hiyo ni shida moja yenye nilikuwa nimesahau na tunaita fluorosis.
Mhm, mhm,
Fluorosis inaletwa na inatokana kwa maji.
mhm,
Kuna areas ambazo utapata watu wanatumia maji iko na so much fluoride inside.
mhm, mhm,
Due to that, so much presence of the fluoride inside the water inaanza kuaffect zile meno, inaanza kuziturn zinakuwa brown.
mhm, mhm, mhm,
Na hiyo fluorosis ina weaken meno pia.
mhm,
Unapata ziko weak, ziko sensitive na zina turn rangi.
mhm,
Unajua sasa zikiwa zimeturn rangi, kuna kupoteza hiyo aesthetics na pia low self esteem.
mm, mm,
Yeah, and some of them utapata ni kwa sababu wako wanajua walijipata tu kwa hizo area, wanatumia tu ile maji.
mhm, mhm,
But now we have remedies for that.
mm, mhm,
Ukienda pale kwa daktari kama unataka zile meno zikuwe white, kuko na remedy for that.
mhm,
Ama zinaweza tengenezwa zikuwe. It is at a very high cost, but again kuna ile nini, kuna ile kutengenezwa.
mhm, mhm,
Yeah, utakuja upate the first way inatengenezwa na vitu tunaita veneers.
mhm, mm,
Veneers nitaita, will I say a cover yenye inawekwa juu ya meno kabisa, inafunika ile nini, inafunika ile brownness, lakini ile meno lazima itolewe ka layer kidogo, inafunikwa kidogo, ndio sasa ukiweka ile veneer pale inafunika.
mhm. Okay. Mhm, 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 mhm.
Kuna ingine tunaita crowns, ile nilikuwa nimesema before yenye inawekwa mtu akiwekwa filling. The same crown inaweza wekwa kwa jino yenye iko na fluorosis, inafunikiwa juu.
Yeah. Mhm. So ni kumaanisha hii jino hiyo shida haijaingia ndani, iko tu kwa ile ya juu kwa enamel.
Hiyo shida inamaanisha imeingia ndani.
Mm, mhm, mhm,
That's why hata ukisugua haiwezi toka. So ile layer ya jino yenye tunaita enamel ndio sasa inakuja inatolewa na daktari.
mhm, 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 mm,
Akishaitoa tunaweka kitu I can call it an artificial kind of an enamel juu.
mhm, mhm,
Ndio sasa inafunika ile pale yenye iko transparent but iko white, iko tu, like iko na ile natural appearance of the tooth.
mhm, mhm, mhm,
So inaficha ile nini pale ndani.
mhm,
So through that unaweza fanyiwa, ama kuna kitu ingine tunaita masking.
mm, mhm, mm,
Masking ukikuja pale ni the same same procedure, but now this one is a bit different, whereby hiyo layer ya yenye iko brown inatolewa.
mhm, mhm, mm,
Ikishatolewa kuna sasa ile let me call it it's a kind of a paste, but sasa ikiwekwa pale kwa meno inakaushwa, inashikana na meno.
mhm, mm. Okay.
Ikishikana na meno sasa inafunika ile brownness, haionekani kabisa tena.
Mhm, mhm. Okay.
Yeah.
Na sasa ikiwa hapo hiyo meno sasa haitakuwa na shida huko ndani.
Haitakuwa na shida ndani as much as long as haiko hauja interfere na the inner part of the tooth.
Mhm, mhm. Okay.
Yeah.
Sasa daktari, tutashikilia kidogo. Twende break, alafu tukirudi utatuelezea zaidi.
Yeah. Yeah. Aye.
Mwĩroreri wakwa, nĩtũkuoya break hanini na nĩtũgũgĩcokereria nĩgetha ndagĩtarĩ agĩgĩthiĩ na mbere gũtũtarĩria tũkĩnyitie ũhoro ũcio wega. Koguo ndũgagĩthame mĩtambo, na nĩndĩrona mũrĩ mwĩkuo nĩ mũratwĩrorera. Reke tũthiĩ break hanini, tũgũcokereria.
Wanawake na biashara oye!
Loan today to enjoy loans of up to 10 million Kenya shillings. Sign up by opening a Co-op Bank account today from any of our branches countrywide.
Wanawake na biashara oye!
Cooperative Bank, we are you.
Ĩno nayo ingire mana no ndĩruta wĩra ũmũthĩ.
Nĩkĩ ũtetire ũguo?
Kĩatarĩ kĩmacini kĩ haha kĩraruta wĩkĩre ũguo hana.
Nĩkĩ kĩũru nayo?
Ngai. Mbeca ciaku nĩ cingĩrire?
Ĩ mbeca ciakwa niĩ no kũingĩra iraingĩra ona nĩ ya gatatũ ndĩrandĩka.
Ah, nginya nĩkĩambia kũrenga rĩngĩ.
Kawagũrĩte kũ macini ĩyo?
Karũma indo haha ũguo
Icio ciaku ciaingĩra.
Joyce nake arandũmĩra "Please call me." Nĩ njũĩ nĩ mbia arenda.
Ui boy shout.
Ndaramenya mathĩna marĩa ndĩ namo ma laptop.
Ko ũtaiguĩte cia Moontech by the way?
Moontech nao nĩa?
Moontech mendagia computer. Na ndĩrakwĩra ĩno yakwa ndagũrĩirwo kuo na yokire na SSD.
Makoragwo kũ?
Kũhingũra nĩ pap ta kobi cia kwa ritho.
Makoragwo kũ?
Ũrenda kũmenya kũrĩa makoragwo?
Ingĩmenya atĩa?
Makoragwo Moi Avenue. Na ũngĩenda no ngũtware.
No ndware kũndĩhĩra fare.
Ah, ndũkamake ngĩrĩ na indo we. Kĩra tũthiĩ.
Tũgĩthiĩ.
Moontech Digital Solutions nĩ nduka ya kwendia computers, laptops, hardware, softwares na computer accessories. Tũkoragwo mũciĩ wa Nairobi, barabara-inĩ ya Moi Avenue, building ya Moi Avenue Festival Mall, nduka namba A1. Thogora witũ nĩ mũbacĩrĩre, cera nduka-inĩ itũ na wĩgũrĩre laptop yaku na bei njega. Na no tũhũrĩre thimũ waranĩrie na Sam kũgerera namba nĩcio 0704304999 kana 0733380888. Moontech Digital Solutions, we got you sorted.
Our new toothpaste, Colgate Maximum Cavity Protection.
Why are we changing our toothpaste?
Because with Colgate Maximum Cavity Protection, I can be sure your teeth are cavity free. Colgate locks calcium in.
Keeps cavities out!
Fanaka family is celebrating 5 years of success in business. And with that, we are happy to introduce to you our latest project in Koma, just 500 meters from the tarmac. And you know what? As always, Fanaka always delivers.
You're watching Nice TV, the home of joy.
Mwĩroreri wakwa, nĩ twacokereria na thengiũ mũno nĩ kũnyitanĩra hamwe na ithuĩ. Nĩ njũĩ nĩ ũrathiĩ na mbere na gũtwĩrorera na nĩ ũratwarana na ithuĩ ikinya gwa ikinya tũgĩbundithio maũndũ matiganĩte megiĩ ũhoro ũyũ wa magego, ũrĩa tũngĩmenyerera magego maitũ, ũrĩa tũngĩmathambia, na nĩgetha twaikaraga tũkĩrĩ akenu ihinda rĩa gũkena, tũkahota gũkĩruta smile njega, na kanua gaitũ gakĩhota gũkĩgĩa na kĩrĩa na nguga na mũrukĩ mwega, like kanua gakĩnunge wega. Yeah, so ndagĩtarĩ arathiĩ na mbere na gũtũtarĩria wega na nĩ tũragĩthoma maũndũ maingĩ na mega. Nĩ ndĩrona no mũranyandĩkĩra ciũria cianyu. Nĩ ngũcithoma, nĩ harĩa message ciũkaga nyingĩ mũndũ akarigwo ekwanjia ĩrĩkũ egũtiga ĩrĩkũ. Thiĩ na mbere na gũtwandĩkĩra SMS kana WhatsApp, ona no mũtũhũrĩre thimũ. Namba itũ nĩ 0728 788 660, na nĩ tũgũkorwo tũgĩkwamũkĩra na tũgũcokerie kĩũria gĩaku wega na kũngĩkorwo na no woni waku. Haya, no ũtũnyite kũrĩa nenda-inĩ citũ, na nĩkuo Facebook NiceTV Kenya, mũciĩ wa gĩkeno. Na rĩu ndagĩtarĩ, tũgĩcokereria, najua unaelewa Kikuyu hata kama si yote.
Yeah. Nasikia.
Yeah, so aha, ningependa tuendelee. Tulikuwa tumefika hapo kwa
Kwa hizo shida za meno.
Yeah.
Sasa ningetaka niguzie ya mwisho yenye ninakumbuka ambayo ni ile tunaita malocclusion ama kupangika kwa meno pale kwa mdomo. Na hiyo inaanza pale utotoni. Utapata kwa sababu ya ile meno ya watoto wadogo ama ile tunaita deciduous dentition.
Ikishatoka ile permanent ikianza kumea, kuna wale watoto as they grow utapata meno zao ziko crowded, zimepangika vibaya, pata kama ni canine imemea huku juu.
Mhm. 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 Mm. Mhm.
Hiyo ni shida ingine ambayo pia iko common sana.
Yeah.
Na inaletwa na vitu mingi pale kwa mdomo.
Mhm.
Utapata moja ni genetical, whereby, yeah, it's more of genetical, whereby kuna kwa hiyo generation yenu utapata watu wamezaliwa wakiwa na small jaw.
Mhm. Mm. Eh. Mm. Mhm. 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 Oh.
So meno za permanent zikianza kumea zinamea kubwa.
Yeah, by the way huwa zinamea kubwa.
Sasa zikimea kubwa unapata zinaanza kuoverlap.
Uh-huh. Oh.
Sasa zikioverlap kwa sasa kila jino inataka kutafuta space yake, zinaanza kuoverlap.
Mhm.
Zikifunga, kwa sababu canine ndio inameanga ya mwisho, mostly utapata iko huku juu.
Mhm. Mhm. Mhm.
Imemelea somewhere huku juu. Saa zingine you'll even find totally missing teeth, like haiko huioni kwa mdomo.
Yeah. Mm.
Lakini tukienda in further investigations kama vile x-ray, utapata zilimea huku ndani zikakwama, ziko tu huku ndani na hazijawahi mea, but ilisha grow kabisa.
Mhm. Mhm. Ah. Mm.
Hizo tuna kwa lugha ya science ama medical term tunasemanga disimpacted teeth.
We. Mhm. Mhm.
It can either be hizi za mwisho ama any other tooth.
Mhm. Na kumbe pale sasa tukiwa wadogo tulikuwa tunadanganywa.
Yeah.
Yani tulikuwa tumezoea kuambiwa kama meno inatingika na unakataa kung'olewa, unaambiwa itamea vibaya, like hii ikidelay, ikikaa sana bila kung'olewa, hiyo ingine sasa itajitafutia njia.
Yeah.
So eh,
Na ni ukweli. Yeah, sasa that's what utapata sasa kwa sababu ya ile ndio utapata isipotolewa ile ingine nayo haitapata space.
uh-huh, mhm, okay,
Na sasa hizi za maziwa saa zingine unapata they even adults.
mhm,
Utapata mtu ako ni is an adult but bado ako na ile mixed dentition, like ako na meno ya maziwa na bado utapata bado ako na za permanent zilikataa kung'oka.
mhm, mm,
Sasa kwa sababu hiyo unapata meno zime overcrowd.
uh-huh. Oh, zinaweza kataa kung'oka.
Zinaweza kataa saa zingine ama labda mzazi hakukumbuka.
Ama zina delay.
Si hata story na kudelay.
Mhm, mm,
Hiyo ni it's more of like during the growth of that child, hiyo meno haikung'olewa.
mhm,
Time yake ya kung'olewa ilifika lakini haikutolewa.
mhm. Unajua
So we cannot call that one a delay.
mi nilikuwa nafikiriaje daktari, ati hiyo meno sasa ya watoto like ikifika time ya kung'olewa, hata ikose kung'olewa, huwa nafikiria itafika mahali ijitoe.
Kuna hiyo there are those scenarios inajitoa, but saa zingine unapata zingine hazijitoi, but in most cases zinajitoa.
Mhm, mhm, mhm,
The reason why inajitoa ni kwa sababu meno ya maziwa ya mtoto
mm, mhm,
ikimea, ikifika time yake ya kung'oka, hii ya chini inakuanga imeanza kumea.
mm, mhm, mhm,
So ni kama ina push ile ya maziwa.
mhm,
So kwa sababu ya ile pressure ile ya pale ile permanent, hii ya milk teeth inaanza kushake yenyewe.
mhm, mhm, inatoka. Mhm,
Sometimes mtoto anaweza uma kitu ijitoe yenyewe.
yeah,
Ama mwalimu akiwa huko shule anaweza ona atashika, kwa sababu we get cases whereby mtoto alitolewa meno na mwalimu, like mwalimu alishika tu akatoa, kwa sababu sasa ile mzizi yake inajikula.
mm, yeah, mm,
Inajikula yenyewe. Unatoa meno unapata pia hata haina mzizi, ilijikula tu yenyewe inajitoa.
mhm,
So kuna those cases whereby inajitoa, but utapata kuna wale watoto labda na of which ni rare, meno ya maziwa ilikaa pale ikatingika, ikashika na ikasahaulika.
mhm, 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 mm.
So mtu hata anakuwa adult ikiwa tu pale.
Hey.
Na sasa inaleta hiyo overcrowding. Sasa hiyo overcrowding nayo inakuja na shida ingine.
Mhm, mm,
Na inakuja na shida ya poor oral hygiene, whereby meno zikiwa ziko overcrowded, there are areas whereby hata ukipiga mswaki the brush is not able to get to those areas.
mhm, yeah, mhm, mm, haingii. Yeah, mhm,
So in that hiyo kupangika ya meno vibaya italeta zile tulikuwa tumesema gingivitis, italeta periodontal disease, cavities zitakuwa pia kwa mtu mwenye meno zimepangika vibaya, kwa sababu kuna hizo areas brush haifiki vizuri.
mm, yeah, mm, yeah, mm,
Yeah, so the remedy for that, there are treatments we call braces.
mhm,
Watoto wakiletwa pale hospitali ama wakipelekwa pale kwa dentist wanawekwa zile braces.
mm, mhm, mhm,
Zile braces ni wire zinavuta meno na zinavuta zinapanga meno vizuri.
mhm, okay,
Watu wamekuwa wakisema ni za urembo, lakini hazikui za urembo.
mhm,
Hizo braces ziko na kazi yake, na kazi yake ni hiyo kulainisha meno.
mhm,
Inakaa vizuri, at least inajipangika vizuri, na ikipangika vizuri, unajua sasa hata kusafisha inakuwa rahisi na vitu zote.
Oh.
Although it comes at a very high cost, but again it is also very very important.
Na sasa kuna ile duration yake ama ni sasa hiyo ni permanent hivyo utakaa na hizo waya?
Brace, hizo waya ziko na muda wake kukaa pale kwa mdomo.
Okay.
Ikishapanga zile meno vizuri, huwa inatolewa tu.
Okay.
Yeah.
So vizuri, unatupeleka vizuri at least yani watu wanaendelea kusoma vizuri na wanaelewa.
Yeah. Yeah.
Mwĩroreri witũ, ndĩrona nĩ tũratwarana o wega na nĩndĩrona andũ aingĩ manyandĩkĩire. Nĩ ndĩrona Theuri David Greenbelt Rukumbi tuned in, thank you sana. Naona PP Jeff tuned, asante sana. Mũnyandĩkĩire message gũkũ nĩ nyingĩ mũno, ndiũĩ kũrĩa ngũgĩka atĩ ngũrutia kana nĩkũ ngũkĩka ngũkĩrĩkĩrĩria. Lakini hapa daktari, naona kuna swali.
Yeah.
Ndĩrona PP Jeff akĩũria atĩrĩrĩ, why tooth loss, yani kung'oka kwa meno inaweza jileta naturally, meno ikae upate ilitoka ama imeanza kutingika peke yake?
Okay.
Sasa hii permanent, eh?
Okay.
Eh.
Yeah, tooth loss, to some point naweza sema it's a bit inevitable. Reason being, with the advancing age utapata zile meno pia zinatoka peke yake, na si ati kutoka tu kwa sababu zinatoka, due to these problems zenye tumesema, hizi cavities, hizi periodontal disease, hizo tunaita gingivitis. At the end of the day, if they are not treated, you'll end up losing your tooth.
Okay.
Yeah, you lose your tooth because of maybe unrepairable tooth yenye imeenda kwa daktari ikakuwa haiwezi tibiwa, haiwezi fanywa anything kwa sababu hiyo tooth structure yote imeharibika. Inafika pale inatolewa. Unaweza enda pia na jino yenye already imeshapata ile tunaita advanced infection, yenye hata ikitibiwa aje unapata ile infection haiishi, hiyo nao tu unatolewa tu.
Okay.
So at the end of the day, tooth loss, it's a bit inevitable. Yeah, but we have solutions for that.
Okay.
Yeah, anytime you lose your tooth, you can always have them replaced, and that's the major work that I do.
Okay.
Yeah, and tooth replacement is there. Ukikuja pale tunarudisha meno.
But I know it's a bit costly.
Yeah.
So watu watunze meno before ifike hapo.
Before ifike hapo, watu watunze meno.
Yeah. So kwa hivyo nini, meno haiwezi jitoa yenyewe ikiwa sawa kama haina shida yote, labda maybe accident.
Haiwezi jitoa yenyewe. Accident, yeah, now there is also an issue of accidents whereby kwa sababu ya accident labda umegongwa, ile jino pia inatoka. Yeah, so at the end of the day hapo umepata umepoteza jino yako.
Na nikuulize by the way, daktari,
Yes.
So tuseme mtoto accidentally hiyo jino itoke, agongo itoke.
Yeah.
Nasikia watu wakisema huwa ina take long ku grow kuliko hizi zingine.
Kugrow. Oh. Yeah, that one inaweza letwa na difference of time, eh? Ukiangalia watoto, watoto wanaanza kumea meno wakiwa there are stages. Mtoto akishazaliwa, between 3 to 6 months, watoto ndio wanaanza kumea meno. Utapata utoto hapa chini tuwili tumetokea, pale juu tuwili tunatokea, and then hizi zingine zinaanza kumea zikifuatana hivyo with time.
Na ni gani normal way? Ni gani inafaa kuanza, ni ya juu ama ni ya chini?
Chini, chini ndio inafaa ianze, utu tuwili.
Ah, okay.
Tukishaanza tunakuja juu, alafu tunakuja utu tu laterals, hizi zingine zinafuata. But now zinaenda na with the age of the child. As the child is growing, ndio meno zinakuja. So between 3 to 6 months unapata hizi za chini zimemea. Akifikisha around 9 months, 7 months, unapata hizi za juu zimemea. Akishafika 1 year plus, hizi zingine pia zishamea. Sasa ikifika pale kwa kung'oka, it is not necessarily for tooth loss for the milk teeth loss to follow that procedure. But again, mostly utapata tu Zikianza kung'oka za mtoto zitaanza tu hapa chini.
Mhm. Okay.
Zenye tu zilimea za kwanza ndio bado zitaanza kutolewa hivyo, following that order.
Mm. Mhm.
So chini, juu, zikienda hivyo, unaweza pata hizi zinang'oka mbele ya the others, but again, due to those environmental factors inside the mouth, maybe zinaweza cause that order ikuwe disrupted, but that's the normal way they are supposed to follow.
Mhm. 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 Mm. Yeah. Okay.
Yeah.
Na sasa Pepe Jeff, ngakihoka nĩ twagũcokeria kĩũria gĩaku wega. Na kuna mwingine pia nauliza sensitivity kwa meno, is it treatable, ama inaweza fanyiwa?
Yeah, sensitivity is treatable.
Mhm.
Yeah, first ukienda pale kwa dentist atahave ku establish the cause of sensitivity, because sensitivity inaletwa na mambo mingi sana.
Mhm. Mhm.
Utapata inaletwa na jino yenye iko na shimo ama cavity.
Mhm. Mm.
Already italeta sensitivity kwa sababu ya ile shimo.
Mhm. Mm.
Haya, ile tulikuwa tunaita gum loss ama gum recession.
Yeah. Mm.
Ikisha expose ile kapati ya root, unapata pia hiyo inaleta sensitivity.
Mhm. Mhm. Mhm.
Kuna ile tulisema hard brushing, like una brush ni kama
Mm. Yeah. Mhm.
unasugua meno na nguvu, so inakuja inakula ile top layer ya jino, ile enamel, hiyo friction sasa inatoboa tushimo tudogo ambayo pia tunaleta sensitivity.
Mhm. Yeah. Mhm. Mhm. Mm. Mhm.
So tuta establish the cause of sensitivity.
Mm.
Kama ni cavity, sensitivity itatibiwa through a filling, hiyo sensitivity inaisha, ama labda root canal treatment.
Mhm. Mm. Yeah. Mhm. Mhm.
Kama ni hiyo labda gum recession ama hiyo worn out enamel ya juu, huwa tuna prescribe Sensodyne.
Mhm. Mhm. Mhm.
Na people confuse Sensodyne.
Mhm.
Sensodyne zinakuja in different types.
Mhm.
Kuna ukienda pale kwa duka ama pale kwa supermarket, Sensodyne zote zimeandikwa Sensodyne, but kuna kale ka the last word kana kuanga pale, utapata kuna Sensodyne Repair and Protect, Sensodyne Rapid Action, utapata pia kuna Sensodyne Malt Care.
Mhm. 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 Yeah. Mhm.
So ukikuja sasa uko na ile like ukisha kunywa maji kidogo unasikia baridi ama moto, ile sasa mild sensitivity hiyo sasa tunakutuma tunakwambia tumia Sensodyne Rapid Action, kwa sababu hiyo nayo inakuja ina repair ile enamel yako ya juu, inafunika tule tushimo, so through that sensitivity inaisha.
Oh. Yeah. Mhm. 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 Okay. Mhm.
Ukitumia Repair and Protect, that is a long term remedy.
Mhm. Okay.
Yeah.
Wow. Mũrori witũ, ngehoka ndagĩtarĩ nĩ agũcokeria kĩũria gĩaku wega, na no tũragĩthiĩ na mbere na gũgĩthoma wega maũndũ maya megiĩ ũhoro wa magego maitũ. Ĩndĩ magego maitũ nĩ tũrabatara tũmarore wega, tũmaige wega na ũtheru, nĩgetha maũndũ macio magĩthiĩ makĩagĩrĩte wega. Nĩ ndĩrona andũ no marauga nĩ tuned in. Ngona Ken wa Nancy, good work Tabi, salimia doc sana, daktari nasalimiwa. Asante sana Ken wa Nancy. Ndĩrona ũngĩ Hosea kama u following. Yani message zenye ziko huku ni nyingi, hata si hatuwezi maliza kusoma leo. Na asante sana daktari juu unatupeleka vizuri. So ningependa kuuliza, jino iking'olewa, is it replaced?
Yeah.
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 Uh-huh.
Answering that, hiyo ndio kazi yenye ninafanya sana.
Uh-huh. Mm.
Tooth replacement is there and it is very important because inasaidia watu sana.
Mhm. Mm. Mhm.
Once you lose your permanent tooth, you can never get it back again.
Mhm.
Yeah, hiyo ikienda imeenda.
Mhm.
So kuna pale tunatengeneza meno na watu wamekuwa wanasema ati hizi meno zinatengenezwa sijui na mifupa, sijui nini, ati huo.
Mhm. By the way, hebu tuelezee hapo.
Ha, sio hivyo tafadhali.
Uh-huh.
Hizi meno zinatengenezwa, okay, ni kwa kisayansi labda sitaingia deep sana, but sasa kuna zile meno tunaziita acrylic teeth zenye zinatengenezwa na polymers.
Mhm. Yeah. Mhm. Yeah.
Ile chemistry ya high school ile tulikuwa tunasema polymers, tunasema vitu kama methyl methacrylate.
Mm.
Sitaingia sana, but sasa hizo ndio zinatengeneza zile acrylic teeth.
Okay.
Aya, kuna hizi tunaita permanent teeth zenye zinatengenezwa na vitu tunaita porcelain.
Mhm. Mhm.
Kuna zingine tunaita cadgum, kuna zingine tunaita zirconia.
Mhm.
They are different.
Mhm.
Yeah.
So kwa hizo meno kuna permanent na removable.
Yeah, na kuna permanent na removable.
Mhm. Mhm.
Ukija pale clinic, sasa wewe ndio utasema ni permanent ama removable kulingana na mfuko.
Mhm. Lakini hizo removable hizo si ni tricky.
Yeah,
Unafaa kuzi Unafaa kuzitoa like aje?
The reason why they are removable is not because unazitoa ukikula. Hapo ndio watu huwa wana confuse. The reason why they are removable is because zimewekwa pale na kitu tunaita okay, we call them dentures, na ziko na ile plate yenye inawekwa pale kwa mdomo nayo, na ukikula there is a lot of food packing inside that denture. So anytime you clean your teeth, this one you always do it well inside your room. It's not something you do publicly. Yeah, utatoka ati unaangusha meno publicly, unaanza kuoshea hapo. No. It's something you do very privately in your house. You can remove them, clean, just take them back.
Najua kenye nani. Oh, yeah. Kuna mtazamaji ananiandikia hapa lakini hiyo sitasoma, lakini but it's funny. Hiyo removable. It's funny. Imagine kama sasa kutana na mimi.
Yeah. I understand sometimes it's a bit, but
Yeah, unaona naandikiwa hapa. Maybe umeenda na mtu, umepata mtu.
Okay,
Lakini asubuhi ukiamka unapata
ana kitu.
ama usiku unasikia sauti
I've seen such cases. I can't just give details. Imepotea. Yeah, it happens.
usiku unasikia sauti imebadilika. Wow.
Yeah. Unajua tooth loss pia ina affect ile speech. Yeah, so removables, they are mostly okay, I can see it's all about your affordability. But even the people who are advanced in age, 60s, 70s, mostly utapata wao ndio wanavalia hizo denture sana. Because they are very comfortable. Again, there is the way we make them to make them very comfortable. There are so many people who work with dentures around, but huwezi jua because they have what we call natural appearance. They give you back ile tunaita aesthetics ama ile natural appearance in that hakuna mtu atajua. Yeah, not unless sasa wale watu wamejua ulikuwa nayo na wameona umewekwa.
Na hakuna hata sikia like ile uzito, Ama
Uzito. Hiyo nayo pale technically tukitengeneza pale kwa lab, there is a way we make them to make them light, comfortable, and that's why when you meet denture wearers ama wale wamekuwa wakizivalia, they will tell you they are very good. They will tell you they are very comfortable because it's something that you put inside your mouth. At first it's a bit uncomfortable, but with time, the more you get used to, inakuja inazoea na inakaa tu pale vizuri sana. Yeah, tukikuja kwa hizi permanent, yeah, permanent, as I said, kuna hizo zirconia, porcelain, pia hizo pia ziko in different types, but they are good because they are permanent, but at a high cost still. Yeah.
Na tukiwa hapo, ningependa utuelezee, kuna watu huwa wanaenda kusafisha meno na tulikuwa tumeitaja, but sasa sensitivity haiwezi kuja after kuoshwa meno.
Oh, Inakujanga na ikikuja, sometime it doesn't, okay, in most cases it doesn't last for long. It can take like 2 to 3 weeks ama one week or maybe a few days. The reason why sensitivity inakuja ni kwa sababu tulisema ile plaque ama ile calculus ikipack pale kwa jino along the gum, so unajua ina cause ile tunaita gum recession, ile tulisema kuachana kwa gum. So hiyo uchafu ikitolewa, ikiexpose hiyo root, sasa inaanza kuleta sensitivity. But now we always advise people to use the hiyo Sensodyne Repair and Protect Rapid Action. It's just for few days, for one week, hiyo sensitivity inapotea kabisa.
So si makosa tuseme meno haiko, haina decay, but sasa unaona maybe nataka meno zangu zikuwe white kabisa, ama mwingine unapata anataka awekwe gap kwa meno. So ni vizuri ama?
It all depends when you come, when you see it's necessary you to have the space, we can always create the space for you. The whitening is still there. Yeah, you can always want to whiten, but again we also look at the aesthetics. Kuna ile whiten una whiten kabisa, but kuna when you look at the natural teeth, They come in different shades. We call them shades.
Yeah.
There are people you'll find them with sparkling white teeth naturally. There are people you find with a bit darkish teeth naturally. So hata pale kwa kuweka zile artificial, tunaangalia ile shade, tunazimatch na yako. Yes.
Sawa. Sawa. Na sasa hizi zenye zitatengenezwa maybe zikuwe hivyo white, zitawahi rudi ama sasa hiyo itakuwa ni permanent?
Ile Ita depend pia na vile una take care of, like whereas we said about the oral hygiene and all that. If you're good at that, it just remains sparkling white. Yeah.
Okay. Hey, daktari unatupeleka vizuri na naona kuna mwingine anauliza maswali ni mingi leo. Kuna mwingine anasema mtoto wake meno alianza kutoka meno za juu, si kugrow, kung'oka. Yeah. Kabla ulituambia zinafaa kung'oka ya chini.
Juu. Yeah, there are times we give an excuse of that order when it comes to utapata kumea hazikuanza za juu. Kumea utapata ilianza chini, but kung'oka ikaanza juu. Sometimes hiyo order inakuwa disrupted during the dentition of the milk teeth ama during tooth loss of the dentition of the milk teeth. Zile meno za mtoto zikianza kung'oka, they may not necessarily follow that order.
So hiyo si shida.
Yeah, hiyo si shida.
Okay. Hey, mwĩroreri wakwa, nĩ ndĩrona ngwĩhoka nĩ tũragũtwarithia wega. Nĩ ndĩrona message gũkũ nĩ nyingĩ, nĩ ndĩrona Joseph Muli, ngona twandĩkĩire hello Medchem Chemist Mweki tuned, asante sana. Ndona Empires Edu watching, thank you sana. Message iria ci gũkũ nĩ nyingĩ, ndĩrona Schemes mko fiti, asante. Message iria ci gũkũ mũndũ ndangĩhota kũrĩkia gũthoma ũmũthĩ, na nĩ thengiũ mũno mwĩroreri witũ tondũ nĩ gũthiĩ na mbere na gũtwandĩkĩra na kũnyitanĩra hamwe na ithuĩ. Na tukĩrĩ o hau ndagĩtarĩ, ningependa utuambie now the way to protect our teeth, eh?
Yes. Yeah.
How we can protect our teeth.
Yeah. Wow, that's a very important question. Simply what we do, what we advise people is just what I've talked about. It's all on the basis of good oral hygiene, like brushing your teeth. I said brushing your teeth is the bottom rock, like that is the major thing that we are supposed to do to take care of our teeth, because when we brush our teeth, all these problems that we've talked about, like the cavities, the gingivitis, the oral, like the bad odor, ama the what we call halitosis, hiyo harufu mbaya and all that.
The cavities.
The only way to avoid all this is just taking good care of your teeth in terms of your brushing and observing good brushing, brushing twice a day, as we said.
Yeah.
Yeah, that's the bottom thing.
Okay.
Yeah.
Asante sana.
Yeah, or I can say that is the epitome of the good oral hygiene. Yeah.
Asante sana daktari, naona unawafunza vizuri. So hapo mtu hawezi sema hakuambiwa ama hakuelewa, unawafafanulia vizuri na okay, it's okay.
Yeah. Yeah.
Naona message huku ni mingi lakini naweza uliza diet. Diet inaweza affect meno.
Diet.
Yani chakula kenye mtu anakula.
Diet is very important. Na ukiangalia kwa ile tulikuwa tunaita the natural structure of your teeth. The natural structure of our teeth is made up of calcium. Where does this calcium come from? Inside our bodies. What are the sources of calcium? We have milk, we have bananas, hizo vitu zote. So as much as ile tunaita balanced diet inasaidia sana ku strengthen our teeth. And that's the same, the bones and the teeth zote zinatumia calcium. There is a common problem we have with pregnant mothers. Maybe a woman has become pregnant na alikuwa na labda hizi cavities and all that, they will always experience a lot of toothaches during pregnancy period, simply because so much of their calcium imetumika sana kutengeneza the fetus. So calcium level inaenda chini.
Okay.
So diet is very important, especially the calcium. Yeah, it strengthens our teeth. Yeah.
So kuna chakula yenye tunaweza avoid na kuna, okay.
It's not really about chakula yenye unaweza avoid. When we advised by the nutritionist to do what we call balanced diet. Unajua iko na hizo vitu zote, iko na carbohydrates, iko na proteins, iko na hizi vitamins. So calcium must be in these foods that we take.
Mhm.
Maybe I can highlight on the foods that are rich with calcium. As I said, milk, bananas, fruits, hizo zote.
Yeah. Yeah. Mhm. Mm. Mhm.
Yeah.
So na ni chakula gani haswa tunaweza kuavoid juu sukari tunaambiangwa mara ukikula sukari utaharibu meno, watoto wasikule sweets.
Yeah.
Aha.
Yeah, as I said, sugary foods are the most foods that are really converted by the bacteria inside the mouth kuleta zile acid.
Mhm. Mm.
But if you go back to my statement of brushing every day, do you know?
Mhm. Yeah.
Okay, I'll not advise people to take sugars, but personally, I know you can take sweets na usikuwe na meno mbaya.
Mhm. Mhm. Mm.
Reason being,
Mhm.
you take a sweet, you brush in the morning, and before you sleep, you brush.
Mhm. Ah, that's simple.
That means, yeah, that means that if there is a chance of that acid being formed inside your mouth, iko totally zero.
Uh-huh. Uh-huh. Ah.
Iko totally zero. So I would it like niseme don't do that. But again, they are the ones that really cause a lot of tooth decay if again they are not brushed from the mouth.
Mhm. Mm. Mhm. Mhm. Mhm.
Yeah.
Haya, asante sana daktari. Aha, tukimalizia naweza taka utuambie so the meno the treatment, like so kuna dawa like madawa za meno ama mtu meno sasa ikiuma unaweza muadvise aje ni ang'olewe ama niende na huko kwa chemist anunue dawa akunywe.
Oh. The best thing is always visit a dentist.
Mhm.
Hapo ndio utapewa solutions.
Mhm.
Yeah, ukikuja utaambiwa if a tooth has a cavity, maybe hapo ndio utaadvisiwa kufanya zile tunaita fillings ama root canals.
Mhm.
Kama ni hizo za kuoshwa ama kufanyiwa scaling, hizo vitu zote utafanyiwa.
Mhm. Mm.
Kama ni meno zinakosekana, utaadvisiwa vile zitapimwa, zinapelekwa kwa lab, tunaletewa and we make the teeth for you.
Yeah. Mhm. Yeah.
So it is always good to visit a dentist.
Eh.
At least from there now you are able to get the treatment well.
Mhm. Ndio.
Yeah, we always advise people to do once, hata kama huumwi, just do once in a year.
Mhm. Mm. Mhm.
From there you'll be able to know either you're okay or not.
Sawa sawa, asante sana daktari.
Yes.
Na show yetu ya leo naona imefika hapo mwisho, na ningependa utuelezee unapatikana wapi na kama unaweza tupea namba ya simu.
Okay.
Yeah.
Yeah, mimi niko napatikana Kasarani, to be specific, Santon, along Kasarani Mwiki Road, up just adjacent to the bus terminus at Santon.
Mhm. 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 Mm.
The building by the name Santon Business Center, first floor, room number 12.
Mhm. Mm. Mhm.
Yeah, our dental center is by the name Pearl Smile, so you'll find us there.
Mm. Mhm.
Yeah, labda contacts, naweza peana namba ya simu just in case.
Mhm. Yeah, unaweza pea kwa haraka haraka.
07 12 31 8996.
Mhm. Mhm. Okay.
Yeah.
Haya, mwiroreri witũ, hau niho twakinya tabarĩra ya mũthenya wa ũmũthĩ, na nĩndakena mũno nĩ inyuĩ kũnyitanĩra hamwe na ithuĩ.
Yeah.
Twaranagai hamwe na ithuĩ nĩgetha mũkathoma maingĩ megiĩ ũgima mwega wa mwĩrĩ, na nĩkĩo tugaga ũgima mwega wa mwĩrĩ nĩ kĩrathimo. Ngũkĩmwĩra mũtigathame mĩtambo NiceTV, nĩ tondũ nĩ kũroka tabarĩra ingĩ nyingĩ na njega, na Ngai agĩtũteithia nĩtũkoraga mũthenya wa kiumia gĩũkĩte o wa gatatũ tabarĩra-inĩ ya metha-inĩ ya ndagĩtarĩ ĩrĩa ngũrehagĩra niĩ Tabby wa Bedan, na studio-inĩ citũ tũkiuma na ndagĩtarĩ Mutua. Na asante sana daktari kwa kuja.
Asante.
Aya, hau niho tũgũkinyia tabarĩra itũ ya mũthenya wa ũmũthĩ mũico. Ndũgathame mĩtambo.
Rĩu mathiko mau na nĩguo tũrabangĩte rĩ, gũtirĩ mũndũ wa thitima. Haro, haro Jimmy, wanjĩrire no wone mũndũ ũngĩtũrehera macini tondũ mũthuri ũcio watũmirwo hĩndĩ ĩyo ĩngĩ okire na kĩndũ mwario ũtangĩgũtha kĩhĩ kĩgwe. Ĩ agĩũka na speaker akĩrĩte thani thaburia.
Mathiko nĩ ma rũciũ, rĩu tũtigathikana, tũtigathikana, nĩguo tũrenda gũkũria, tũtigathikana, tũtigathikana. Na andũ acio mũraiga nĩ mwamanĩte deposit. Na tondũ rĩu mũndũ ũcio ndĩramũhũrĩra thimũ na ndaroya na nĩ mwamanete macini-inĩ na mathiko nĩ rũciũ rĩ, mũrona ta tũgeka atĩa? Rĩu mũbangĩte tũgacamba. Andũ acio othe magoka kũu mũbangĩte tũgacamba. Ĩhĩ, mũndũ ũcio ndĩramũhũrĩra thimũ araria ũrĩa ekwenda na ndiramenya ũrĩa tũgwĩka na mathiko nĩ rũciũ. Halo. Mũhũrĩre mathiko nĩ rũciũ, rĩu ta njĩra kana mathiko tũtigeka tondũ wa macini. Ai, aya hanini nyambe njarie na mũkũrinũ wĩ haha. Hanini, hanini. No tafadhali mathiko nĩ rũciũ na nĩ tũrabatara nginya macini. Nga mũkũrinũ.
Mũrũ, nĩkĩ gĩa kũrakaria ũguo?
Ĩ. Ah, ndaitaraigua ndĩ mũrakaru mũno, rũciũ kwĩna mathiko na gũkũ mũciĩ. Tafadhali ndũkahunjĩrie thaa ici.
Ona ti kĩhunjio, ndaigua ũgĩtangĩka gũtangĩka nĩkĩ?
Ehe. Mathiko mekuo rũciũ na tũrabatara macini. Kĩharo mũndũ ũrĩa tũrathika mũciĩ nĩ mũndũ ũrarĩ na kĩ? Na ngumo. Rĩu twetirie mũndũ ũngĩ maikoroboni ingĩ hau na macini, atũreheire maikoroboni nginya waringaga ũguo mahiga makauma. Na already mũndũ nĩ ahetwo mbeca cia macini agatĩra, na hĩndĩ ĩyo ĩngĩ etĩtio macini atũreheire maikoroboni.
Ah, narĩ korwo nĩ tũronanĩte nawe mbere.
Nĩkĩ?
Aiaiaiaiaia, gũkĩrĩ kũndũ ndateithĩkire mũno na andũ mangĩgũteithia biũ.
Wĩna maũndũ ta mau? Ai, hau nĩ ndona ngata tũrateithania rĩu.
Kũndũ ũngĩteithĩka biũ, ngũkũhe namba yao nginya thaa ici.
Atĩrĩrĩ, mena macini njega.
Mena macini ciothe njega biũ.
Macini njega. Si tondũ kũrĩa tũrabangĩra gwĩkĩra mathiko rĩ, nĩ kĩharo kĩega kĩnene ũguo, kĩnene kĩnene.
Marehaga macini harĩa ũrĩ.
Ehe.
Mena macini cia ũthoni, cia iruga inene, cia mathiko ta mau mwĩnamo, igongona o rĩothe ũngĩkorwo wĩnarĩo nĩ marĩ.
Ehe. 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 Atĩrĩrĩ brother.
Itanakũhe namba, nĩ kambuni njega mũno, ti atĩ nĩ andũ o ũguo, nĩ andũ mena nginya kambuni nene biũ ĩtagwo Nice Media Services.
Ehe. Nĩ kambuni? Tondũ andũ kĩũmbe nĩ maratũteithia mũno.
Nĩ kambuni ti ici cia mũndũ kĩũmbe ũrehagĩrwo o ũguo, nĩ andũ mangĩgũteithia.
Haiya, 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 haiya. Rĩu nĩ andũ mangĩndeithia. Ehe. Atĩrĩrĩ, tũtanathiĩ mũno rĩ, no cioneke rũciũ.
Ti rũciũ, ngũkũhe namba yao oro rĩu. Wĩna thimũ?
Thaa ici. Ĩĩ.
Nyita.
07
Andĩka 07 28 7 88 6 6, rikia na gĩbũgũ.
28 7 88 6 6 0 0 7 2 8 7 8 8 6 na 6 na 0.
Ĩĩ. Ĩyo. Ĩyo. Tũhũre.
Wĩna ma nĩngũteithĩka?
Mena macini ciothe nginya MC menake hau, ũkareherwo nginya hau na bei nĩ bacĩrĩre.
Wĩna ma nĩngũteithĩka? Ũndeithĩtie mũno.
Ona ũtambĩte gũtũma ona kĩ, mwarie nao, macini ũgacikora hau ũguo.
Ehe. Hanini.
Hũra thimũ ĩyo.
Reke tondũ nĩwahe namba rĩ, reke nyambe hũre thimũ na mũciĩ.
Hũra.
Nice Media Services, aheani a motungata ma public address system, mena packages ta silver package, bronze package, gold package na platinum package, o kũringana na mabataro ma igongona rĩaku ũrĩa rĩigana. Na thĩinĩ wa package icio ciothe hena backup generator. Oho nĩ maheanaga motungata ma ũmemerekia wa ĩmwe kwa ĩmwe kũhĩtũkĩra nenda-inĩ, nĩyo live streaming. Ha ũhoro makĩria hũra thimũ namba 0728 788 660, 0728 788 660.
Nĩwateithĩka?
Na ndateithĩka mũno mũkũrinũ.
Okay.
Ũhana mũrenda kai, thank you.
Nice Media Services. Quality, powerful, nice sound is our priority.
We kijana, kazi inaendelea namna gani?
Unaita nani kijana?
We, shida yako ni nini?
Kwani unaniharibia kazi wewe? Mi sifanyangi kazi hivi, wapi mabati?
Nilikuambia mabati ndio najaribu kupaka paka. Wewe fanya kazi, wewe maliza na kupigilia bao ziiche, alafu mabati inakuja sawa sawa.
Ama niambie mzee.
Mzee unampigia mzee, unampigia mzee kama nani? Wewe ni nani upigie mzee? Fanya kazi yako bana.
Unatuharibia kazi wewe.
Kwa mzee, mzee ni nani kwanza? Ah, anko. Habari ya leo? Ah, pia mimi niko salama kabisa. Ah, mjengo iko perfect, mjengo inaendelea vizuri. Sasa nimekupigia. Nilikuwa nataka unaona ile pesa ulinitumia haikutosha ya mabati. Tunahitaji mabati kama 100 hivi. Najua sahi mahali naweza ziendea sahi sahi. Si hivyo anuko, unajua mjengo inakuwaga hivyo. Yes. Haya, naendea hata sahi sahi, sahi sahi. Ah, wewe hapana, hata si lazima hata utume sahi pesa, unaweza tuma baadaye, washa, lakini washa niende. Okay. We Kinuthia, uko job? Haya, nataka nikujie mabati sahi sahi tu.
Mabate 40, 40. Nitengeneze hapo bio. Hata kama hauna niangalilie kwa jirani ushukue, bora zifike 40. Alafu aniko yangu anakutumia pesa kwa simu, sawa? Alafu kumbuke dili ni ile ile dili yetu. Akituma ya lazima unipatie hiyo ya juu, sawa sawa? Alafu pia kwa hiyo ya 40 lazima nikule 10%. Ah, good. Organize sahi sahi nitafutie mkokoteni hiyo area.
Have you landed yourself in the hands of unscrupulous and unreliable contractors? Rhino Mabati is giving you an opportunity to make your dreams come true. We manufacture custom-made roofing mabati that saves up to 25% on off-cut costs. We customize size, color, and even design. Enjoy our after-sale service, which include free and fast delivery service across the country.
Kinyash!
We have several amazing brands, which include Brit Tile, Jamiz Tile, Roman Jamii Tile, Box Jamii Tile, and Jamini Tile. We are located in Kitengela along Namanga Road, and you can make your order now through our Facebook page, Rhino Mabati. For more information, visit our website at www.rhinomabati.co.ke. Rhino Mabati, the manufacturers of custom-made mabati.
Ĩno nayo ingire ĩ, mana no ndĩruta wĩra ũmũthĩ.
Nĩkĩ ũtetire ũguo?
Kĩatarĩ kĩmacini kĩ haha kĩraruta wĩkĩre ũguo
Nĩkĩ kĩũru nayo?
Ngai. Mbeca ciaku nĩ cingĩrire?
Ĩ, mbeca ciakwa niĩ no kũingĩra iraingĩra ona nĩ ya gatatũ ndĩrandĩka.
Ah, ina nĩ kĩambia kũrenga rĩngĩ.
Kawagũrĩte kũ macini ĩyo?
Karũma indo haha ũguo
Icio ciaku ciaingĩra.
Joyce nake arandũmĩra please call me. Nĩ njũĩ nĩ mbia arenda.
Ui boy shout.
Ndĩramenya mathĩna marĩa ndĩ namo ma laptop.
Ko ũtaiguĩte cia Moontech by the way?
Moontech nao nĩa?
Moontech mendagia computer. Na ndĩrakwĩra ĩno yakwa ndagũrĩirwo kuo na yokire na SSD.
Makoragwo kũ?
Kũhingũra nĩ pap ta kobu cia kwa ritho.
Makoragwo kũ?
Ũrenda kũmenya kũrĩa makoragwo?
Ingĩmona
Makoragwo Moi Avenue. Na ũngĩenda no ngũtware.
Maũndũ Kũndĩhĩra fare.
Ah, ndũkamake ngĩrĩ na indo we. Kĩra tũthiĩ.
Moontech Digital Solutions nĩ nduka ya kwendia computers, laptops, hardware softwares na computer accessories. Tũkoragwo mũciĩ wa Nairobi, barabara-inĩ ya Moi Avenue, building ya Moi Avenue Festival Mall, nduka namba A1. Thogora witũ nĩ mũbacĩrĩre, cera nduka-inĩ itũ na wĩgũrĩre laptop yaku na bei njega. Na no tũhũrĩre thimũ waranĩrie na Sam kũgerera namba nĩcio 07 04 3 0 4 9 9 9 kana 07 3 3 3 3 8 0 8 8. Moontech Digital Solutions, we got you sorted.
My good man.
Yes.
Ah, how is the going?
It's okay, it's okay.
Mambo umefikisha wapi?
The foundation should be done in like a month.
Na kanisa ikiwa yote?
With a good cash flow, it's going to take like 8 months.
That is too long.
Simama hapo. Hapo ndio unahubiria. Now, let me tell you, the congregation is sitting here because the sun always rises from that side. Na ndiposa kondoo wako wasije wakachomwa na jua, mlango ndio ule. And then the choir store their instruments here. And lastly, the Sunday school hall there. Finished.
Fast, stress-free construction. Get your factory-made buildings in 10 weeks with SafBuild. Order yours now. SafBuild, a quality building solution from MRM.
Wakenya kila siku twajitahidi, twaangalia kesho kwa matumaini, tukijumuika pamoja, kuwasiliana, kutimiza malengo tunapokutana.
Ni muda mwafaka wa maisha kukiwa na njia mpya za kuungana ambao mnaleta imani ya kufikia yasiyowezekana, nasi tukiwapa mtandao wenye uwezo wa kutimiza hayo.
Gundua mazuri kuanzia leo, timiza, enda
Possibilities.
Mwelekeo ni internet, ni internet. Mwelekeo ni internet, ni internet. Lesedi, timiza ndoto.
Land is often perceived as the ultimate safe investment that keeps appreciating and rarely loses value. In Kenya, high land prices have served as a lucrative source of income for strategic investors, but as a source of despair for many young Kenyans, particularly those at entry level, at work, or low-income earners. Many people are concerned that the high cost of land may block them from ever settling in their own property. At a young age, priorities of a significant majority are elsewhere, such as buying a car, getting married, or simply being careless with money spending decisions. It is, however, important to ensure from an early age that a person gets quality life through making long-term investments. Visit www.lesedidevelopers.co.ke to select from a variety of prime and affordable properties from as low as 199,000 with flexible payment periods. You can reach us on 0705 222 666 or 0705 444 999 for more information. Our offices are located in Thika Town, Bazaar Plaza, second floor, and in Nakuru, Assumption Center, 6th floor.
Securing your future na Lesedi.
Nĩ ngatho mũno mwĩroreri wa NiceTV na tũkũnyita ũgeni mohoro-inĩ maitũ ma thaa 1 cia hwaĩ-inĩ rĩrĩ ciĩhandĩte thaa 1:10. Tũgũcũnge mũhera nĩ ũndũ wa gũcerithĩria mohoro no tuma thabarĩ-inĩ ya kũmwethera mohoro ma hwaĩ-inĩ wa ũmũthĩ. Nĩ mwĩhoko witũ atĩ nĩ watinda thayũ ũmũthĩ arĩ wetatũ wa tarĩki 8 mweri-inĩ wa Dithemba mwaka nĩ wa 2021. Na rĩu njĩtĩkĩria tũkũmenyithie marĩa twatinda tũgĩkũmathĩra gũkũ bũrũri-inĩ. Niĩ njĩtagwo Njoki wa Kahũthũ, no ũmũthĩ ndirĩ nyiki nĩ amu thabarĩ ya mũndũ ũmwe ĩthiagĩrwo gũtuka, na ũmũthĩ ndĩna mũruna wakwa haha.
Niĩ na niĩ ngetwo Njũgũa wa Njikũ nĩ ndoka na nĩgetha tũthiĩ na mbere kũmenya ũrĩa bũrũri wĩikaire, na nĩ thengiũ mũno nĩ ũndũ wa kũnyita ũgeni mũthenya wa ũmũthĩ. No tũrore kũrĩa mwena ũrĩa wa Facebook NiceTV Kenya mũciĩ wa gĩkeno, naguo mwena wa YouTube NiceTV Kenya, naguo mwena wa Twitter na IG NiceTV Kenya.
Nĩ ngatho. Na riboti itũ ya mbere nĩ atĩ mũnini wa mũikarĩri gĩtĩ wa kĩama gĩa TSP Wangui Ng'ang'a nĩathamĩte kuma kĩama-inĩ kĩa TSP na kũingĩra kĩama kĩa ODM. Wangui akĩaria e mũcemanio-inĩ wa Raila wabici-inĩ cia ODM cia Orange House gũkũ Nairobi, augĩte Raila ndaracagũra kabira oro yothe na kwoguo auga o marĩ atumia nĩmaugĩte kaba Raila. Kwoguo Wangui oria atumia makeyumĩria wetano wa kiumia gĩkĩ mũcemanio-inĩ wa Raila ũrĩa ũgakorwo kĩharo-inĩ kĩnene gĩa Kasarani.
Kina mama vigelegele! Kina mama vigelegele! Kina mama vigelegele! Asante. Sasa unajua tulisema one man, one vote, one shilling. Ndio. Sasa ile reggae tuliweka half time, itarudi.
Sasa tunasema let us get together and feel all right. Hapo ndio unanipa one love.
Ako busy.
Kwa majina naitwa Wambui Kairĩtu kanini no ndĩ mũtumia na nĩguo maũndũ maitũ twĩkaga haraka haraka, si ndio?
Kwanza kutupea pesa tunaitoa.
Haraka haraka tunamaliza, nĩguo andũ makainũka mageka maũndũ mangĩ, nĩguo. Rĩu rĩ, niĩ ndĩ Wangũi ndoka nĩ ndakena mũno nĩ muoka na nĩ mwa represent wega na nĩ ndamũhoya kura yanyu, nĩguo nĩ ndamũhoya kura yanyu na Nairobi, nĩguo mũnyitĩrĩre.
Na rĩu tũgĩthiĩ na mbere nĩ atĩ barothi wa bũrũri wa Ngeretha nĩ acerete gũkũ Kenya ũrĩa wĩtagwo ta Jane Marriott nĩ acerete o gũkũ bũrũri-inĩ itemi-inĩ rĩa gũthũrima tabarĩra iria cigomeirwo nĩ bũrũri wa Ngeretha. Jose wa Muthoni ena riboti makĩria.
Jane Marriott nĩwe barũthi wa Ngeretha gũkũ bũrũri-inĩ na arĩ icera-inĩ rĩake kaunti-inĩ ya Kisii kũrĩa athũrimire tabarĩra cia ũthii na mbere iria irũgamĩrĩirwo nĩ thirikari ya Ngeretha. Nĩaugĩte atĩ nĩakenetio nĩ tabarĩra ici, imwe ciacio arĩ waki wa thibitarĩ wa ciana na wa atumia, oho kũhũra njeki thukuru wa yunivasĩtĩ wa Kisii hamwe na ũnyitanĩri wa thibitarĩ wa ribaro wa Kisii.
Education, of course, we have also touched on today, and as well as the bigger picture things, it's about transforming the lives of individual people, and I'm delighted that the UK's Chevening Scholarship Programme has been able to offer free, fully paid scholarship programmes to 15 sons and daughters of Kisii.
Nake gavana wa Kisii James Ongwae e gĩikaro-inĩ kĩu nĩaugĩte atĩ kaunti ya Kisii nĩĩgũkorwo na ũthiũ mwerũ kumana na tabarĩra ici na oho.
Kisii County is one of the 12 growing municipalities in Kenya, and we have been implementing a program of your own government, the SWED program, which has supported us tremendously in very many areas and has improved the quality of life in the municipality and the other peri-urban areas.
Ngĩribotera Nice TV kaunti-inĩ ya Kisii, njĩtagwo Jose.
Nĩ ngatho mũno Jose wa Muthoni nĩ ũndũ wa riboti ĩyo. Tũgĩthiĩ kũngĩ nĩ atĩ thukuru wa airĩtu wa Mama Ngina na ũrĩa ũrĩ kaunti-inĩ ya Mombatha nĩ ũrĩkĩtie kũhingwo thutha wa arutwo kũgeria gũcina thukuru ũcio, kũrĩa rĩu marekereirio mainũke nĩguo ũthuthuria ũkorwo ũgĩkwo. Gũkũ gũkĩrĩkana nĩ rita rĩa mbere arutwo kwenda gũcina thukuru ũyũ. Wairimũ wa Gatuĩre nĩwe wĩna riboti ĩyo.
Thukuru ũyũ ũrĩa nĩ wa airĩtu wa Mama Ngina kuma kaunti ya Mombatha ũhingĩtwo nĩ ũndũ wa igeria rĩa arutwo kwenda kũũmundia, kũrĩa arutwo aya marambĩte kũhoria kamera cia thiri mbere ya gũtabania igeria rĩrĩ. Kũrũmĩrĩra igeria rĩrĩ, rĩu arutwo nĩ mathĩtwo macoke mĩciĩ nĩguo kũheana kamweke ga ũthuthuria gũkorwo ũgĩtabanio mbere ya arutwo aya gũcokereria nĩguo gũthiĩ na mbere na mathomo mao. Kũrerĩkana atĩ rĩrĩ ti igeria rĩa mbere arutwo aya kũgeria gũcina thukuru ũyũ mbere ya anene a mathomo kuma kaunti ĩyo kũigĩrĩra ũhoro ũyũ wa gĩko gĩkĩ.
And since we have seen the tension that is there, we have taken that after consulting with the board and the security team that is here. So our security chair, the county security chair, represented by the DCC of Mombasa, we have weighed and seen that it is going to release the girls and so that they can go home for some time.
Aciari a arutwo aya ona kũrĩ o ũguo matinakenio nĩ arutwo aya gũcokio mĩciĩ gũkũ makiuga matinerwo mbere ya arutwo aya gũkorwo makĩingatwo.
Na ni jambo la kusikitisha kwamba jambo limetokea na wazazi hawajajulishwa kitu chochote. Kwa hivyo ingekuwa ubora wazazi wangejulishwa ni kitu gani ambacho kinaendelea, ndio wazazi pia waje washuhudia mambo. Kwa mfano kama mimi mtoto wangu amefaint na sijui shida kubwa ni kitu gani ambayo imetokea. So ni walimu ama principal wa shule hii atuelezee ni shida gani ambayo inatokea, ndio tuangalie njia ya kutatua matatizo ya hapa shule.
Ndio nikipitia sasa napata kumbe watoto ndo wanatolewa. But I didn't get any communication kwamba watoto wanatolewa. Ni mimi mwenyewe tu nikasema acha nipitie shule nione kunaendeleaje.
Handũ-inĩ ha NiceTV ĩrĩa kwangetwo Wairimũ wa Gatuĩra.
Nĩ thengiũ mũno mũndũ ũgwĩtwo Wairimũ wa Gatuĩra nĩ ũndũ wa riboti ĩyo wakorwo ũgĩtũrehe, na riboti ĩyo nĩ ĩgũkorwo ĩgĩtũhe kanya ga gũkorwo tũgĩikĩria ndũgathiĩ haraya nĩ tũracokereria na mangĩ maingĩ.
Wĩitũrũre.
Ĩ hihi ũreitũrũra kĩ?
Ũreitũrũra gũkorwo atĩ he kamũrango wahingũrire rĩrĩa werigĩtwo, woka kwĩmenya ũkĩmenya atĩ he kamũrango kagiragĩrĩria ũkinye harĩa wĩriragĩria.
Nakĩo kiugo kĩa Ngai Thimo 28 kamũhari ga 13 kiugaga, nake ũrĩa ũtoimbũraga mehia make ndagacagĩra, no rĩrĩa amaria nĩaiguagĩrwo tha.
Tũrĩcemanagia nawe mĩtambo-inĩ ya NiceTV.
O mũthenya wa Thursday kwanja thaa 5 nginya thaa 6.
Ikara hau mwĩroreri witũ,
Ndũkathiũre mĩtambo tondũ thabarĩ ya mũndũ ũmwe ĩthiagĩrwo.
Gũtuka.
Rĩakwa nĩ Ida Wanjikũ.
Na niĩ ngetwo Becky Bina.
NiceTV, mũciĩ wa gĩkeno.
Timiza ndoto.
Land is often perceived as the ultimate safe investment that keeps appreciating and rarely loses value. In Kenya, high land prices have served as a lucrative source of income for strategic investors, but as a source of despair for many young Kenyans, particularly those at entry level, at work, or low-income earners. Many people are concerned that the high cost of land may block them from ever settling in their own property. At a young age, priorities of a significant majority are elsewhere, such as buying a car, getting married, or simply being careless with money spending decisions. It is, however, important to ensure from an early age that a person gets quality life through making long-term investments. Visit www.lesedidevelopers.co.ke to select from a variety of prime and affordable properties from as low as 199,000 with flexible payment periods. You can reach us on 0705 222 666 or 0705 444 999 for more information. Our offices are located in Thika Town, Bazaar Plaza, second floor, and in Nakuru, Assumption Center, 6th floor.
Securing your future na Lesedi.
Oya bro. Dakika moja tu. Kuna mtu amewatch Six Underground hapa? Msikonde. Wacheni explain vile hii movie ilikuwa inaenda.
Watch me.
Hii crew ilikuwa noma design ya nonsense. Na mtu wao magans na mapumu bullets. Alikuwa ndiye mwingine mdeadly, hata kidedishwa hawezi dedi, hawezi dedi.
This is mine.
Guess what happened? Alikuwa zombie. Dere, ni kama umenipitisha ama ni nini jamani?
Hii Kanairo kuna mastoro moba ziko, usingoje kuambiwa. Free the whole storo on Netflix. Watch Netflix movies and series for free. Download the Netflix app on your Android phone, log in and start watching for free.
Nĩ ngatho mũno mwĩroreri wa NiceTV, tũgĩkũnyita ũgeni oro rĩngĩ ikereka-inĩ ritũ rĩa kerĩ rĩa mohoro ma thaa 1. Na ũmũthĩ thĩinĩ wa uge waku tũrakũria, ũrona tarĩ kĩĩ kĩracũngĩrĩra ikuũ iria iracũngĩrĩrwo nĩ maabithaa a borithi gũkũ bũrũri-inĩ? Tondũ nĩ tuonete kahinda kararĩ ho, nĩ tuonete abithaa wa borithi wetagwo Kangogo nĩ oragire andũ maigana ũna, na rĩu nĩtũronire abithaa wa borithi ũrĩa ũrutaga wĩra kũrĩa mwena wa Kabete kaunti-inĩ ya Kiambu akĩũraga o andũ atandatũ na agacoka akeyũraga.
Nguo.
Hihi mwĩroreri wa NiceTV, mathĩna maya ũrona ta marauma kũ? Hihi nĩ mathĩna ma kĩmũciĩ kana nĩ mawĩra ma nĩ mathĩna ma kĩwĩra-inĩ? Reke twaranĩrie
Thiĩ kũrĩa mwena ũrĩa wa Facebook NiceTV Kenya mũciĩ wa gĩkeno, mwena wa YouTube NiceTV Kenya, mwena wa Twitter na mwena wa IG NiceTV Kenya, ũtwĩre woni waku nĩ ũrĩkũ wĩgiĩ riboti ĩyo ya borithi gũkorwo makĩruta muoyo. Korwo agĩtwĩra kana nĩ ũhoro wĩgiĩ mentally, kana nĩ meciria, kana nĩ family, akorwo agĩtwandĩkĩra hau kũgerera mwena ũrĩa wa Facebook NiceTV Kenya mũciĩ wa gĩkeno. Na rĩu tũgĩthiĩ na mbere nĩ atĩ gĩkundi kĩreita mbeũ njĩthĩ na Rao rĩu nĩ gĩkũmithĩtie atongoria arĩa marahũthĩra mĩario ĩtarĩ mĩega na irumi rĩrĩ marahũra kambĩini ciao. Ũndũ ũmwe na kũhũthĩra mbeũ njĩthĩ gũcũngĩrĩria ngũĩ hĩndĩ ya ithurano ta ũrĩa mwandĩki witũ Wangũi wa Kĩmemu aratarĩria.
Nĩ gĩkundi kĩyumĩrĩtie kĩa mbeũ njĩthĩ kĩrĩa rĩu kĩũĩkaine ta Vijana na Rao nĩgũkorwo nĩ arũmĩrĩri a mũtongoria wa kĩama kĩa ODM Raila Odinga. Makĩaria ũmũthĩ nĩmakũmithĩtie atongoria arĩa marahũthĩra irumi rĩrĩ marahũra kambĩini cia gũkegwatĩra gĩtĩ mwaka tũkĩte. Makĩaria nĩmaugĩte atĩ Raila nowe wĩrĩire mbeũ njĩthĩ mawĩra thĩinĩ wa ũtongoria wake na nĩmorĩtie mbeũ njĩthĩ meyandĩkithie na gĩkundi gĩkĩ nĩguo matigĩrĩre Raila nĩaingĩra thingira wa iregi.
The only one who has said that for the young people, a youth ministry shall be put in place. That for the young people, a cabinet secretary position shall be available for us. So we ask ourselves that in as much as we have all these youthful presidential candidates, who of all this has the interests and the future of young people at heart? As Atwoli likes to say, in whose hands are we safe?
We are here together and calling upon all the youth to join Vijana na Rao so that we can ensure that Baba actually occupies and sits in State House.
As Vijana na Rao, we will walk everywhere in this country to ensure vijana wanatengeneza njia for a leader that is not corrupt, for a leader that has the interest of youth at heart.
Handũ-inĩ ha NiceTV, rĩtwa rĩakwa nĩ Wangũi wa Kĩmemu.
Nĩ ngatho mũno Wangũi wa Kĩmemu nĩ ũndũ wa riboti ĩyo. Kũngĩ nakuo nĩ atĩ gũkũ thirikari ĩkĩgeria kũnina maũndũ mahĩtũke nĩ mahinda nĩmo FGM icigo-inĩ itiganĩte cia bũrũri itongoretio nĩ mũnene wa thitango cia mũingĩ Nurdin Haji nĩ ĩhingũrĩte wabici ĩrĩa ĩgũteithĩrĩria andũ arĩa magereire maũndũ maya ma ũrathoni kumana na mahaki. Mwandĩki witũ wa mohoro Jose wa Muthoni nĩwe wĩna riboti ĩyo.
Gũkũ arĩ thikũ 2 ihĩtũku kuma DPP Noordin Haji arugũria mĩtaratara ya kũhũrana na ũhoro wa kũgimaria airĩtu kana FGM o hamwe na maũndũ mangĩ ma ũrathoni. Rĩu mũthenya wa ũmũthĩ ciama iria cirũgamagĩrĩra mahaki ma andũ kaunti-inĩ ya Garissa nĩmahingũrĩte obici ĩrĩa ĩgũkorwo ĩgĩteithĩrĩria andũ arĩa matarĩ na ũmenyo kana hinya wa gũkorwo makĩrũgamĩrĩra macira-inĩ igoti-inĩ. Wabici ĩno ĩnyitanĩire na ya thitango cia mũingĩ nĩ ĩkũrehe mwerekera kũrĩ andũ arĩa mahahamĩtwo kĩmwĩrĩ na arĩa angĩ magereire mathĩna-inĩ ma ũrathoni. Wabici ĩyo ĩhingũrirwo nĩ mũnene wa thitango cia mũingĩ Noordin Haji na ĩgũkorwo ĩgĩteithĩrĩria bamĩrĩ iria ciũrĩtwo nĩ endwa ao na njĩra ĩna kĩriga na mĩĩrĩ yao kuonekana rũĩ-inĩ matete mĩoyo yao.
Wale ambao walikuwa wamezoea kukiuka haki za wananchi sasa wajue kwamba mashirika yameungana na pamoja tutaweza kutetea haki ili hii region iwe inajihisi kwamba wako Kenya kama region zingine zozote zile.
Individuals that do not have the money maybe to get lawyers or even legal advice. Or
they cannot access the justice system.
Yeah, they can't access the justice system. So the purpose of this is to be able to get resources and individuals with the capacity to help the mwananchi.
Ngĩribotera NiceTV kaunti-inĩ ya Garissa, njĩtagwo Jose wa Muthoni.
Nĩ thengio mũno mũndũ ũgwĩtwo Jose wa Muthoni nĩ ũndũ wa riboti ĩyo yaku, na nĩ kĩeha mũno kuona atĩ ũgimaria wa airĩtu no ũrathiĩ na mbere mĩena ĩyo ya kũu Isiolo Western, na nĩ ũhoro wa kũmakania mũno. Na rĩu tũgĩthiĩ na mbere nĩ atĩ andũ atatũ nĩ makuĩte itũũra-inĩ rĩa Kamaroma Nyakach kaunti-inĩ ya Kisumu thutha wa mwĩkũĩro wa ũtoi gũtuthũra nduthũki mũciĩ-inĩ wa mũthuri ũmwe aracerete.
Itũũra-inĩ rĩa Nyakach kaunti-inĩ ya Gĩthumo gwatinda gĩthagathago thutha wa mwĩkũĩrwo wa ũtoi na ũrĩa ũkũrĩkanĩte ta John Ondieki gũtuthũra nduthũki.
Hivi nikasikia mlipuko. Sasa sikukuwa najua ni nini. Sasa kitu kaa dakika 10 hivi nikapigiwa simu ati kuna kitu kimetendeka hapa chini na ni kama wengine wamekufa.
Ndio nikakuja nikapata.
Kũringana na riboti ĩrĩa yandĩkithirio ceceni-inĩ ya borithi, mwĩkũĩrwo arekinyirie mũciĩ-inĩ kwa mũthuri ũmwe kũrĩa kũraumĩrire ndũgamano gatagatĩ-inĩ kao na ĩrĩa ĩracũngĩrĩirie we gũtuthũra nduthũki ĩrĩa ĩramoragire hamwe na andũ angĩ erĩ.
Siku ilikuwa kitu kama saa 3, nilikuwa nimekaa kwa kiti nilikuwa nalala. Watoto wakirudi wanarudi mbio, mama, wewe fungua mlango, wewe uko na maneno mingi. Mama, fungua milango. Sijui wao anasema vinduki. Nikasema hiyo kitu imelipuka wapi? Mimi nilikuwa nafikiria ati gari ndio imeanguka Kapela. Nikasema hiyo si gari.
Mwĩkũĩrwo John Ondieki kũratuĩka nĩaracaranagio nake nĩ maabitha a borithi gũkũ akĩgwetanio na ciĩko cia ũtoi thutha wake gũtuthũra nyũmba ĩmwe itũũra-inĩ rĩa Gatitũ mĩaka 2 mĩhetũku. Ũthuthuria nĩ ũthiĩte na mbere gũkũrana nĩkĩ kĩrarĩire kĩngĩ. Handũ-inĩ ha Nice TV njĩtagwo Gĩtonga wa Wambui.
Nĩ ngatho mũno Gĩtonga wa Wambui nĩ ũndũ wa riboti ĩyo. Na rĩu twambe tũikĩrie oro hanini tu, nĩ tũgũcokereria na mohoro mangĩ maingĩ, ndũgathiĩ haraya.
Cangarara.
Nĩ tondũ ũtheri nĩ muoneku.
Nyitanagĩra hamwe na ithuĩ oro mũthenya wa kerĩ na wa gatano
kuma thaa 2 nginya thaa 4 cia rũcinĩ,
tũgatuĩkania nawe magathĩti
oro ũndũ ũmwe ciĩgiĩ ũteti na ũtongoria,
na tũkaranĩria ũhoro wa wonjoria hamwe na ũrĩmi.
Haha noho tũrĩroraga ciĩgiĩ gĩthomo na ũgima mwega wa mwĩrĩ,
na tũkaranĩria ũhoro wa makanitha na mawĩtĩkio matiganĩte.
Nyitanĩra na niĩ Shiko wa Mwangi
hamwe na niĩ Ken wa Nancy.
Tabarĩra nĩ Cangarara.
Ũtheri nĩ muoneku.
Cangarara.
Fanaka family is celebrating 5 years of success in business. And with that, we are happy to introduce to you our latest project in Koma, just 500 meters from the tarmac. And you know what? As always, Fanaka always delivers.
Bingwa ni tamu tamu. Bingwa ni tamu. Bingwa ni tamu tamu. Bingwa ni tamu.
Wacheni tuombe kwanza. Mungu Baba, tunakuja mbele yako leo. Tunasema ni asante. Tunakushukuru sana sababu ya chakula ambacho umetupea. Oh Lord, tunasema ni asante. Na tunajua kwamba leo utatushikilia tukikula chakula hii. And we all say amen. Ugali imeenda wapi? Ugali. Baba Nimo, ugali umekula yote?
Bingwa ni tamu.
Nitumie cartons zingine kama 10 hivi. Mimi nakutumia M-Pesa sasa hivi. Umepata? Ati bado? Wewe si namba yako ni 34. Ati ni 43. Hello?
Customer care, hello.
Nimetuma pesa kwa wrong number.
Hata usijali. Mambo sasa ni self service. Tuma hiyo confirmation message kwa 456.
Hivyo tu.
Hivyo tu.
Alafu umenisave wewe.
Umejisave wewe customer.
Sasa ni rahisi kujisaidia na huduma nyingi kutoka Safaricom kama kufanya M-Pesa reversal na mengineo bila kuongea na customer care. Kumbuka kuhakikisha jina na namba kabla ya kutuma pesa kila wakati kwa kubonyeza *334#. Mambo sasa ni self service kutoka Safaricom. Jichanue and take control.
A good house is defined by its roof. A good roof is made of roofing sheets that are both beautiful and durable. At Pentamabati, we pride ourselves in producing the best quality roofing sheets that meet both aesthetic and functional needs. Our experts customize the sheets to the length of your choice.
With Penta Mabati, you have the best solution for your roofing needs, from single unit houses, estates to mega industrial buildings. Enjoy our 15-year warranty and flexible payment plan of 50% on deposit and balance on delivery. We offer free delivery countrywide within 72 hours. We are selling all tile profile Mabati at an offer price of 650 shillings while stocks last. To place your order, call us on 0704 883 399 or 0702 883 399. Nyumba ni mabati na mabati ni Penta.
Nĩ thengiũ mũno nĩ twakorwo tũgĩcokereria.
Tũgĩthiĩ na mbere nĩ atĩ indo cia makiri ma mbeca nĩ hithũkĩrio mwena wa Kirigiti. Ũũ nĩ thutha wa aici erĩ kũhithũkĩrwo nĩ maabitha a borithi kioski-inĩ ĩmwe kũrĩa mendagĩria indo ici cia ũici. Aici aya nĩ magagaĩtie aikari a Kiambu kwa ihinda. Aikari aya nĩ makĩamũkĩra ũrigiti aikari aya nĩ maramũkĩra ũrigiti thibitarĩ-inĩ wa Kiambu.
Thikũ cia mũici ciĩragwo nĩ 40. Thigari cia ceceni ya borithi ya Kiambu nĩmanyitĩte ekũĩrwo erĩ a ũici itũũra-inĩ rĩa Kĩrigiti gũkũ kaunti-inĩ ya Kiambu. Aici aya makoretwo makĩiya ma TV, thimũ, laptop, mĩtũngi ya ngaci na indo ingĩ kwa ihinda. Ũndũ ũyũ nĩ ũcũngĩrĩire aikari gũikia makaya na ma ũhagũku wa ũgitĩri kũrĩ rũhonge rwa borithi. OCPD wa Kiambu Mr Mohamed agĩkĩra ũhoro ũyũ mũkonde augire ũmwe wa kwĩrwo acio nĩwe ũratongoragia aici acio na akoretwo agĩethanwo nake nĩ maabitha a borithi kwa ihinda.
Huyu kwanza mmoja wao ni ring leader wa Kirigiti, alikuwa anatusumbua sana, we were hunting for him, but at long last amepatikana. Siku ya mwizi ni siku 40. So nawaisha wananchi wa Kiambu ya kwamba usalama iko. Kama ulipoteza TV, laptop, kuja ona OCS.
Nĩ augire ũgitĩri nĩ mũgacĩrithie na oria mũndũ wĩtĩtwo indo ciake athiĩ kwĩ OCS ceceni-inĩ ya borithi ya Kiambu. Nĩongereire atĩ nĩmaikĩtie ngono ekũĩrwo a ũici makĩria ma 16 kwa ihinda rĩa ciumia 2 iria ihetũkĩte.
Sasa ni wawili, ile anaibanga na ile anauzanga watu. So far wale wako ndani ni wawili, na hiyo vitu ni mingi kwa kiosk yake. Ile wale wanaibanga simu so far wale wako ndani korokoroni ni watu 14, vijana 14 wako ndani. Hata mwenyewe ni shahidi wangu akiwa Wanjiku, umejuana usalama imekuwa mzuri tangu tumeanza hiyo operation.
Nĩoririe mũingĩ ũthiĩ na mbere kũnyitanĩra na rũhonge rwa borithi nĩguo kũgacĩrithia ũgitĩri gũkũ Kiambu.
Kioski hapo Kirigiti anasema kioski ni yake, lakini huwa anauza ile vitu ambayo inaibiwa. Huyu mwenzake anamuibia, anaiba, anamletea. So that means hawa ni cartels ya wizi na imeshajulikana. So naomba tu watu wa Kiambu, kama wako mtu kama hiyo, watupate habari. Yes, tuko tayari kufanya kazi na lazima usalama ya Kiambu mpaka sikukuu iishe tutaidumisha.
Ngĩribotera metha ya mohoro ya NiceTV kuma gũkũ Kiambu, njĩtagwo Mũruga wa Wagaitho.
Nĩ thengiũ mũno mũndũ gwĩtwo Mũrũga wa Gaitho nĩ ũndũ wa riboti ĩyo wakorwo ũgĩtũrehera ĩgiĩ ũici mwena wa Kiambu. Mwĩrore ndũkariganĩrwo kwĩ ndereti tũgũkwĩrĩte ũkorwo ũgĩtetera hau kana ũkorwo ũgĩtũcokeria kĩũria kĩa ũtwĩre atĩrĩrĩ, nĩkĩĩ kĩratũma borithi makorwo magĩtabania njũragano thĩinĩ wa bũrũri? Nĩ tondũ ũngĩbara andũ aingĩ kana borithi nyingĩ, maobitha a borithi nĩ makoretwo makĩũragana, ũkaigua mũndũ nĩ oraga bamĩrĩ yake, ũkaigua mũndũ nĩ oraga mũtumia. Na Kũrũmĩrĩra ũhoro ũrĩa ũrakĩrĩ kuo, mũborithi oragĩte andũ atandatũ agacoka akeyũraga, nĩ ũhoro ũramakania mũno.
Agacoka akeyũraga.
Rĩu nĩkĩo tũgũkũrĩtie hau ũthiĩ ũtwĩre atĩrĩrĩ, nĩkĩĩ kĩratũma, nĩkĩĩ kĩrakorwo gĩgĩcangĩra njũragano ici?
Nĩ mĩciĩ, nĩ Kũrĩa mawĩra-inĩ mao. Ka hihi ũreciria nĩkĩĩ kĩracũngĩrĩra njũragano ici, mwĩroreri?
Nĩguo thiĩ kũrĩa mwena ũrĩa wa Facebook NiceTV Kenya mũciĩ wa gĩkeno, mwena wa YouTube NiceTV Kenya, na mwena wa IG na Twitter NiceTV Kenya.
Na tũmaririkanie ndereti ĩno nĩtũgũkorwo nayo ikĩhanda thaa 3 kana mohoro-inĩ maitũ ma thaa 3.
Nĩguo, koguo
Nĩtũgũthiĩ na mbere na ndereti ĩno.
Koguo ndũgakorwo ũgĩthiĩ haraya. Niĩ ngetwo Njogu wa Wanjikũ.
Na niĩ njĩtagwo Njoki wa Kahũthũ. Tũcemanie cikĩhanda thaa 3 cia ũtukũ nĩ ũndũ wa mohoro maya na mangĩ maingĩ.